Oh yes.
He above, he above, hallelujah, he above, will yes, night.
As I walk this
Let us pray.
Reka tushabe.
Our Heavenly Father, we come again before you for this again third meeting. Continue speaking to every one of us. Give us your understanding that, Lord, we may understand what the scripture say. Open even our understanding, Lord, we may understand the scripture.
Amen.
Continue ministering to us because, God, you are the same God.
Help me, Lord.
We love you, Father, because you have even loved us before.
I need you, Father. Guide me, Father.
We love you, Father. You love us even when we are sinner,
You are so gracious to me, Lord. Help me to
Yes.
even when we are swimming in the sin.
understand your speech, Lord. Help us.
Oh God, even in the ditch we are in, you didn't even fear.
I need you every hour, Lord. You are so faithful.
You strengthened that holy hand and you pull us from the ditch.
You have already guided me in you.
You have bring us in your presence.
Thank you.
You have washed us, Lord, and you wash us for the purpose to
Come. You are my guide, Lord. You are my
Yes, Lord.
come and live in us. We know, Lord, you will do it because you are the one who have done that work for cleaning.
Thank you. Amen.
Father, we know you are doing for that purpose.
Amen. Amen.
Father, you may get holy house that you can come and live in.
Amen. Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Let us open the Bible in the book of Luke chapter 11.
Wacha tufungue Biblia yetu Luka mlango wa 11.
Reka Luka 11
I will read verse 1, then you can sit down.
Tasoma mstari wa kwanza alafu mkae chini.
nituza kushoma akanyiriri k'okubanza then mubaase kushutama.
And it came to pass that as they was playing in a certain, he was playing in a certain place, when he ceased,
Na ikatokea ya kwamba walipokuwa wakiomba,
one of his disciples said unto him, Lord, teach us to pray as John also taught his disciple. We can sit down.
Nitubaasa kushutama.
And he said unto them, when ye pray, say, Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done as it in heaven, so in earth.
Yes.
Give us day by day our daily bread. And forgive us our sin, for also forgive everyone that is debt to us, and lead us not in temptation, but deliver us from the evil. Which of you, and Jesus said unto them, which of you have a father, and shall go unto him at midnight, and say unto him, Fled, he said unto him, Fled, lend me three loaves. For a friend of mine in his journey come to me, and I have nothing to set before him. And he from within shall answer and say, Trouble me not. The door is now shut, and my children are with me in bed. I cannot raise and give thee. I say unto you, through he will not raise and give him, because he is his friend. Yet because of importunity he will raise and give him as many as he needeth. Not little now.
si kidogo,
And I say unto you, ask, ask it and shall given you.
nawaambia sasa,
Seek and you shall find.
tafuteni na mtapata, bisheni na nitawafungulia.
Knock and it shall be opened unto you. For everyone that seeketh receiveth, and he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be opened.
Yeyote atafutaye anapata, Na yote anatafuta upata, na ule anabisha ufunguliwa. Amina.
If a son shall ask bread of any of you that is a father, will he give him a stone? Or he ask a fish, will he for a fish give him a serpent? Or if he shall ask an egg, will he offer him a scorpion? If you then, being evil, know how to give good gift unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask him?
Amen.
Huh?
Amen.
Now our lesson:
Hati ekyokwega kyaitu,
Sasa somo letu,
represent yourself in prayer to God.
peleka nafsi yako,
yeyoreke iwe wenka,
Jipeane kwa Mungu kwa maombi.
yeheyo ahari Ruhanga omu kushaba.
Peana moyo wako kwa Mungu kwa maombi.
God, no, you
Iwe.
Wewe
represent yourself
Yeheyo iwe wenka ahari Ruhanga omu kushaba.
yourself in prayer to God.
mwenyewe kwa maombi kwa Bwana.
Yeheyo iwe wenka ahari Ruhanga omu kushaba.
There is no other way.
Hakuna njia
Tihariho ogundi muhanda,
There is no other way to talk with God
nyingine, hakuna njia ingine unaweza nena na Mungu
tihariho ogundi muhanda ogu wakubaasa kugamba na Ruhanga
than prayer.
kureka eshaara.
isipokuwa maombi.
Amen.
When you pray, you talk with God.
Wakati unaomba mnanena na Mungu.
Korikuba nooshaba nooba oriyo noogamba na Ruhanga.
He's there to listen your prayer.
Ariho okuhurikiza okushaba kwawe,
Yeye ako hapo anataka kusikiliza maombi yako,
And he's the one who even command you
na ni yeye amekuamuru
kandi niwe arikukuragiira
to pray.
uombe.
shaba.
And then he tells us this way,
Hati naatugambira omuri ogu muhanda,
Anatuambia ndani ya njia hii,
don't pray like heathen,
mutashaba nk'abakafiiri,
usiombe kama makafiri.
makafiri. Go in secret.
Enda chumba cha siri
mugyende omu kihama,
You pray your father of secret.
uombe baba yako wa siri.
mushabe imwe omu kihama.
Your father of secret,
Baba yako wa siri,
it is not
Taata ogwo weena orikumanya eby'omubonano,
your father who produced here in this earth.
si baba yako ule alikuzaa kwa ulimwengu huu.
tikugira ngu ni sho owaakuzaire aha omu mubiri.
Your father of secret is God.
Baba wako wa siri ni
And
Taata waawe
Mungu.
he said, don't pray like
orikumanya eby'ekaama ni Ruhanga.
Anasema usiombe kama makafiri.
heathen.
Naagamba ngu otashaba nk'abakafiiri.
You can see, do you see heathen how they pray?
Nomanya abakafiiri nk'eri barikushaba?
Angalia vile makafiri wanaomba.
Hallelujah, hallelujah.
Oh, amina.
Thank you, Jehovah. Hallelujah.
Jehova wangu.
Hallelujah.
Wanarusha mikono, oh glory Jehova.
You see them here
Sasa
Nobareba hanu
doing like that,
unawaona hapa wakitembea,
noreeba nibakora
walking in here, everywhere.
wanaenda kona ingine ya nyumba, wanaenda kona
bata,
And they don't close eyes.
ingine, na hawafungi macho, hawafungi macho.
kandi amaisho gaabo tibarikugahuza.
To that door,
Ahorikukongota aha rwigi aho
Kwa mlango huo
he said, "I am the door."
naagira ngu niinye rwigi.
alisema yeye ndiye mlango.
Your friend
Munywani waawe.
again is the door.
Sasa glory.
Munywani waawe niwe muryango.
Haya, rafiki wako ndiye mlango.
And he said, you come to that door
Naagamba ngu iza ahari ogu
Anasema kuja kwa mlango
and you knock.
muryango okongote.
ubishe,
And who within,
Kandi no anyakuri omunda
na yule aliye ndani
he's not asleep.
hajalala.
tahungiire, naija kugarukamu.
He will answer.
Amina, atajibu.
Ah, don't disturb me.
Reka kunteganisa.
Sasa sikiliza, anasema ati wewe usinisumbue.
So that to say is not sleep.
Sasa hata wewe siuangalie, kumaanisha hajalala.
Hati eki nikikworeka ngu tahungiire.
That to say, he will give you because he is still answering.
Sasa unaona, sasa wewe
Ekyo nikikworeka ngu naija kukuheereza
If you have
umebarikiwa,
ahabw'okuba
already here
kama
aherize kugarukamu.
enough.
anaongea atakupea.
Sikiliza, you just listen.
Hurikiza,
You have already here enough.
amazire kuhurira nk'oku orikukongota
Sasa kama amesikia kubisha
And he answer when he is within.
na amekujibu na ako ndani
kandi yakugarukamu ari omunda,
He answer.
amejibu,
yakugarukamu.
Don't disturb us.
Reka kunteganisa.
majibu ya kubisha kwako, anasema ati wewe usijisumbue.
That is say,
Sasa
Oku n'okugira amazire kuhurira
he has already here.
amen, ni kusema amesikia na
And he tell me,
kandi nangambira
ananiambia, anakwambia
you are outside,
iwe ori aheeru,
wewe uliye nje, mimi niko
I am inside.
nyowe ndi omunda.
ndani.
Because he answer when he is inside.
Yeah.
Nakugarukamu ari omunda.
Anajibu akiwa ndani,
And tell me, don't disturb us.
Reka kunteganisa.
anasema wewe wacha kutusumbua,
We are on the bed.
tuko kitandani,
Ndi omu kitanda
Me and my children.
mimi na watoto wangu,
nyowe n'abaana bangye.
So don't disturb us
msitusumbue.
Hati reka kututeganisa
because fellowship is so sweet.
ahabw'okuba okuteerana kuboniire munonga.
Angalia, kwa sababu ushirika hapa kwa kitanda ni mtamu,
But he has already answered.
Hati naaba aherize kugarukamu.
lakini jambo zuri amekujibu.
But this outside, because he will not stop,
Iwe ori aheeru ahabw'okuba torikwenda kureka,
Lakini huyu aliye nje, kwa sababu hata wacha kubisha,
he will continue.
noija kugumizamu okwiguza
ataendelea kubisha,
Knock, knock.
anabisha, anabisha,
nokongoota nokongoota.
Or even if we don't want to wake up,
anabisha bila kukoma, hata kama hataki kuamka.
N'obu oraabe otarikwenda kwimuka
because this one don't stop,
ahabw'okuba otakwenda,
Juu ya huyu aliye nje hawachi kubisha,
he will wake up
naija kwimuka
ataamka na ampe
and give him as many as many he needs.
amuheereze
nyingi na nyingi na nyingi atakavyo.
byona ebi arikwetenga.
And we don't hear about from there where.
Na kutoka hapo hatusikii jambo lingine,
Takahurira kuruga oku.
We don't hear that he take the bread to his friend.
hatusikii ati amefunguliwa, amepewa mkate, amepelekea rafiki yake,
Takutumanya ngu omugaati yaaza kuheereza banywani be.
Do you know the moment this who is within opened the door,
hatusikii. Amen.
Nk'oku arikuheeza kukinga orwigi
Unajua huyu aliye mlango akifungua,
he pull you inside.
aha, amina, amina, anakushika, anakuingiza ndani, unakuwa mmoja ya watoto, alafu anafunga.
You become one of the children. And then he shut the door.
akinga orwigi.
He wait another one to come to knock.
Sasa anagojea mwingine aje kubisha.
Because he give you as many as many you need.
As many as you need.
Ahabw'okuba akuhaire buri kimwe kyona eki obaire nooyetenga.
Anakupa nyingi nyingi unavyohitaji.
You see?
Nooreeba?
Because he need three loaf of bread.
Ahabw'okuba akaba naayenda emigaati eshatu
Alihitaji mikate mitatu.
Eh?
Amina.
Justification, sanctification, and the
Kuhesabiwa haki, kuoshwa
n'okushemezibwa
baptism of the Holy Spirit.
na kujazwa na Roho Mtakatifu.
n'okubatizibwa kw'Omwoyo Orikwera.
The three step of the believer.
Entambwe ishatu z'omwikiriza.
Haya,
When you receive the Holy Ghost, what do you need? What do you need anymore?
angalia jinsi ya vile mwaminio anafaa.
Ku orikutunga Omwoyo Orikwera, n'ekintu ki ekirikwenda?
Ukijazwa na Roho Mtakatifu, nini ingine unahitaji?
That is not more and more and more, more and more you need.
Sasa si ni zaidi na zaidi ulichokuwa ukitaka.
Nikimara, nikimara, nikimara.
You need, what do you need more than the Holy Ghost?
Hati ni kintu ki eki orikukunda munonga kukira Omwoyo Orikwera?
Kutoka hapo unahitaji nini ingine zaidi ya Roho Mtakatifu?
The business ended there.
Biashara inakoma pale,
Eby'obushunzi nibikoma hati
So you enter in.
unaingia ndani,
nooba omuri
You become one of his
unakuwa mmoja wa watoto wake.
ori omwe abaana be
or his children. And he promised
Na ameahidi,
kandi akaraganisa
you must pray.
nooteekwa kushaba.
ameahidi ni lazima tuombe.
Seek, you shall
Ronda
Tafuteni
receive.
noija
Knock, it shall be open.
mtapokea, bisheni na hakika nitafungua.
oryeigurirwa.
Even that name shall.
Unaona jina hilo ni lazima.
No, not lazima. Shall. It mean inasema it is not that time.
Nikimanyisa ngu
Neno hili anasema
It is future.
Ya, neno hilo analolitamka, neno hilo analolitamka pale ni kusema ni jambo atakufanyia.
It is something
Kutunga omu maisho.
He has already here, but he will do it for you.
Amesikia
Even it is not that time.
Jambo hilo atakufanyia hata kama si siku hiyo.
So you shall receive.
Oh. Amen.
Even he told the disciple,
Aliambia wanafunzi,
you shall receive, you shall.
Muryatunga.
Yani utapokea.
You shall receive the Holy, you shall receive power, not many days thence.
Aliwaambia mtapokea nguvu si siku nyingi.
Bitari biro bingi kuruga hati.
Si saa hii mnapokea.
Amina.
It is not this time you are receiving,
Thank you. Asante.
Muryamutunga.
Si saa hii mnaomba mtapokea, lakini si siku nyingi.
but tarry.
Gojeni.
Wait, you shall receive power.
Gojeni.
That power you shall receive, but wait.
Mtapokea nguvu, lakini gojeni.
Konka mulinde.
Amen.
Are you listening? So the time you pray,
Wakati unapoomba,
that time you pray, if you have faith with God,
kama una imani wakati umeomba,
anything you ask,
chochote utauliza,
God has already here.
Mungu amesikia.
And he will do it.
Amina, na atalitenda.
Eh?
Atalitenda kwako.
He will do it.
Naija kukikora.
It is you to know he has already here.
Ni wewe utambue kwamba amesikia.
He has already here, and you have already prayed.
Angalia, wewe umeomba, wewe umeitisha kwa imani na unajua ule umemuuliza
By faith. And you know the one you ask is your little friend.
awe ni rafiki yako wa dhati
Ni rafiki wako wa kweli.
kabisa,
Ni munywani wawe omwesigwa.
Eh? He's there.
Na ujue yeye ako.
What a friend
We have in Jesus. For our sins and gifts to bear. River to carry.
Which number? One what? Eh?
Within to God in prayer.
Oh,
What is fun for? Hallelujah. We do not
carry.
Within
The Lord in prayer. Oh, to temptation.
Which number?
Is there trouble anywhere? Oh, we should never be discouraged. Take to the Lord in prayer. To qualify a friend of faith.
Hey,
Oh, who will our sorrow share? Oh, Jesus, no ever will.
Hallelujah.
Take
To the Lord
in prayer.
Amen.
I can be low.
Oh yes.
Kumba with the Lord of care. Precious Savior, see our take you to the Lord in prayer. Oh, do Christ forsake thee.
Thee.
Take to the Lord in prayer.
Take the Lord in prayer. Hallelujah.
He is our
Amen. Amen.
Now will find your souls there.
You find. Amen.
Even the other friends,
Forsake you.
N'abandi
they discourage you.
Hata marafiki wengine wakikuacha,
Go to Jesus. Jesus is our precious friend.
Yesu ndiye rafiki wetu wa thamani.
Yesu munywani omukundwa,
Is our friend.
Ni rafiki yetu,
He's the one who promised.
munywani witu weraganisa
yeye alituahidi,
And what he promised
kandi
na kile aliahidi ndicho
is what he will give you.
kuheereza
atakupa wewe.
So,
Sasa
nawe
represent yourself to God by prayer.
noyehayo iwe wenka ahari Ruhanga omukushaba.
jipeleke kwa Mungu kwa maombi.
You see?
Amen.
Noreeba
Eh? If you are evil and you don't, you know to give your children good gift.
Kama nyinyi ni waovu na mnajua kuwapa watoto wenu
imwe abantu ababi kumuraba nimumanya kuheereza
Listen.
vipawa vizuri,
abaana banyu ebirungi,
How much more?
ni zaidi jinsi gani?
How much more
aho
Ni zaidi, ni zaidi
shall your heavenly Father give
imwe wo
jinsi gani Baba wetu wa
the Holy Spirit
kuheereza Omwoyo
mbinguni
to them that
Orikwera
atawapa Roho
ask him?
ahari abo abakumushaba?
Mtakatifu wanao muuliza.
What is the kingdom?
Ufalme ni nini?
Obukama niki?
The Holy Ghost.
N'Omwoyo Orikwera.
Ufalme ni Roho Mtakatifu.
He asked you to pray for what?
Nakushaba ngu
Anakuagiza uombee nini?
He asked you to pray for the baptism of the Holy Spirit.
Uombee ujazo wa Roho Mtakatifu.
nakushaba ngu oshabe okubatizibwa kw'Omwoyo
He called you to give you what?
Nayenda kuheereza
Alikuita akupe nini?
The Holy Ghost.
Omwoyo Orikwera.
Akupe Roho Mtakatifu.
He didn't have another gift
Taine ekiconco ekirikukira
Hana kipawa kingine
precious than the baptism of the Holy Ghost.
ekirikukira okuheereza okubatizibwa kw'Omwoyo Orikwera.
isipokuwa Roho Mtakatifu.
Why he died?
Ahabw'eki
Mbona alikufa?
He died for that.
Alikufa kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
yafiire akafa ahabw'ekyo, akafa
He died for that.
Alikufa ili upokee ujazo wa Roho Mtakatifu.
ahabw'ekyo.
And when he said,
Akasema,
Ku yagambire
when I go up,
nikienda mbinguni,
nikiinuliwa juu,
kundagenda ahaiguru
nikiinuliwa juu,
I will pull all mine.
ninza kurundana
nitawakusanya
Wote wangu.
byona byangye,
nitawakusanya wote wangu,
I will pull all mine to me.
nitawakusanya wote waje kwangu, wote wangu waje kwangu, kwake.
Wote atawavuta wote walio wake
neiza kweta abo kurundana abo boona babaire bari be abeye
to put them in him.
Angalia, kuwaweka ndani yake.
kubateeka omuri we.
Listen, you brethren.
Amen.
Imwe ab'eishe-emwe
He didn't call you in this way to be a flower.
Sikilizeni ndugu.
ata kuri omu muhanda kube
Oh, sikiliza, hakukuita uwe maua ya kurembesha.
He called you to this way to be his daughter or to be her son.
Angalia, alikuita ndani ya njia hii uwe mwanawe ama bintiwe.
ninga mutabani we.
If he need flower, he can create flower.
Wacha nikwambie, kama anahitaji maua anaweza jiumbia.
Kuyakubaire nayenda ebirabyo akayehanga ebirabyo,
Maua.
Kama anahitaji maua atajiumbia maua,
ebirabyo,
And he had flowers everywhere.
na hata ako na maua kila mahali.
kandi ebimuri hoona hoona,
And the flower, they are still praising him.
Na unaona maua yanamshukuru Mungu.
kandi ebimuri ebyo nibimuhaisa ekitiinisa.
It is you to pray.
Sasa ni wewe uombe,
Ryariwe kushaba,
It is to pray.
ni wewe uombe bila kukoma.
Present yourself to prayer.
okwehayo iwe wenka omu kushaba
And all the time pray, be in prayer.
Jiweke kwa Mungu kwa maombi.
obwire bwona omu kushaba,
Lazima sisi wote tuwe kwa maombi.
Be in prayer even more than to read the Bible.
Wacha nikwambie, lazima sasa uwe muombaji kuliko kusoma Biblia.
kushaba munonga n'okukira okushoma Baibuli.
Lazima.
I didn't say don't pray. I didn't say don't read, but pray honest.
Sikusema usisome Biblia, lakini uwe muombaji.
Okashoma kyonka shaba munonga.
The Spirit say this.
Roho Mtakatifu amesema,
Omwoyo nagambe ati
You can read the word much.
anasema unaweza soma neno zaidi
nobaasa kushoma ekigambo munonga
Sana.
sana.
munonga,
And you can read, you can sing much.
Angalia, na unaweza kuimba sana.
nobaasa kweshongora munonga,
But you cannot pray much.
Oh, angalia, na hawezi kuomba sana.
kwonka tokubaasa kushaba munonga.
You pray much, then God say, no, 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 no.
Ati sasa ifikie
Noshaba munonga akagira ngu aa,
That is enough.
mahali uombe sana, Mungu akuje aseme, hey, sasa wacha.
ekyo nikimara.
He said, pray earnestly.
Huyo si Mungu. Anasema uombe kwa unyofu,
Pray earnestly.
Musabe, musabe,
Pray kwa bidii.
uombe kwa bidii,
musabe munonga,
uombe kwa bidii,
Pray without ceasing.
Na uombe bila kukoma.
Uombe bila
Mushabe obutaruha.
Pray and don't cease.
Uombe na usikome.
Mushabe obutaruha.
Uendelee kuomba.
So that to say you pray. Even if you can pray the whole night.
Uombe. Kuendelea kwako usiku mzima, omba.
And in the morning you continue the whole day.
N'omukasheeshe noogumizamu kushaba kyona.
Kama siku nyingine yaingia, omba.
Even if you are all your life on this earth, it is for prayer.
Sasa hata kama maisha yale
You have never prayed much.
Kushaba munonga
yamebaki yako duniani ni kuomba, omba. Amen.
He stay there to listen to prayer.
Unajua amekaa hapo
naguma aho
We are the one don't pray the way God wants us to pray.
anasikiliza maombi yako. Sasa shida yetu sisi ndiye hatuombi kulingana vile ametuagiza.
niwe omwe.
We read another scripture.
Wacha tusome andiko lingine,
Reka tusome ekindi kyahandiikirwe.
The book of Luke 18.
kitabu cha Luka 19
Luka
Yeah.
18.
Na nane.
na 8.
And he asked and he speak a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not faint.
Unaona vile alisema,
Yaabacwera endiijo nfumu y'okubeegyesa
Is he himself.
unaona yeye mwenyewe vile amesema,
Men out to pray without faint.
kushaba obutoosha.
anasema wanadamu wote waombe
Don't stop, pray.
Kushaba.
bila kukoma,
Mushabe.
He was giving them examples,
na anapeana dokezo.
Akaana abaheereza ebyokureeberaho.
saying there was in a city a judge which feared not God, neither righteous men.
Anasema kuna mji uliokuwa na hakimu, wakili, hakimu.
Yagamba
Don't care about God, he don't care men.
Kwanza huyu hakimu hata hakuwa anajali kama kuna Mungu.
And there was a widow in that city, and she came unto him, saying, "Avenge me
Oh, kulikuwa na mwanamke mjane kwa mji ule, akakuja
akaba
of my main advisors."
kwa hakimu huyu akamwambia, nilipishie kwa watesi wangu, kwa mtesi wangu.
omufaakazi ayizire ahariwe ayabaire arikwenda amuramurire.
And he would not for a while, but afterward he said within with himself, "Ah,
Lakini akasema,
Yagamba wenka omu mutima gwe,
through I fear, listen, through I fear not God,
lakini akasema ndani yake, hata
n'obu ndaabe ntarikutiina
no I
kama simuogopi
Ruhanga,
grudge man, yet
Mungu,
ahabw'okuba
because of this and widow troubled me,
lakini huyu mwanamke
omufaakazi ogu kunteganisa,
I will avenge her, lest by her continue coming.
lakini mwanamke huyu mjane nitamlipishia kuliko awe akija hapa
reka nze kumuramurira areke
She weary me."
kila siku kunisumbua,
kwija aha obutoosha arikunteganisa,
kuliko akuwe akija hapa kila wakati kunisumbua.
Because all the time she's here.
ahabw'okuba obwire bwona akabagumaho.
Because even this widow woman, he knows there's no other one
Ogwo omukazi omufaakazi akaba tariho
Amina. Huyu mwanamke mjane alijua hakuna mwingine anaweza mlipishia
who can finish my case.
orikubaasa kumara ekizibu
kwa mtesi wake.
It is only this one.
kye,
I will not take my matter to everyone.
Alijua ni huyu mmoja tu na sina mwingine isipokuwa huyu.
It's only here. So,
akashemeriire kuzimureetera.
morning is there.
Asubuhi ako pale,
Akasheeshe akaba bariyo,
She was going very early.
anakuja mapema.
akazayo mukasheeshe munonga.
Before this lawyer to open the office,
Kabla huyu hakimu atoke, anamkuta pale.
Ogwo omuramuzi atakingwire ofiisi,
no, kabla huyu lawyer, huyu hakimu kabla hajafungua ofisi,
Haya, kabla huyu hakimu hajafungua ofisi yake,
ogwo kuyabaire
the woman is there.
huyu mwanamke mjane alikuwa kwa mlango.
omuramuzi ogwo atakakingwire ofiisi, omukazi akabeeraho.
Before, when he went to go to the lunch, she's there.
Haya, wakili akitaka kutoka nje aende kwa chakula cha mchana, mwanamke mjane kwa mlango.
Kuyabaire aza kurya kyamisana akaba ariho.
He come back to the office, she's there.
Kuyabaire agaruka akashanga ari aha muryango.
Akitoka chakula cha mchana kuja kwa ofisi, mwanamke mjane kwa mlango wake.
Evening, she's there.
Jioni akitoka aende nyumbani, mwanamke huyu
N'omwihangwe akaba ariho.
She continued doing like that.
mjane kwa mlango. Akaendelea hivyo.
Akagumizamu nakora atyo.
The judge said,
Sasa huyu hakimu akasema,
Omuramuzi yagamba,
this is too much.
hii imenizidi.
kinu kyahingurana,
Even if I don't fear God
Hata kama mimi simuogopi
n'obu
or a man,
Mungu, hata kama
Ruhanga
let me finish with this woman.
simuogopi Mungu, wacha nimalizie huyu mwanamke shida yake.
reka mare enshonga z'ogu mukazi
Instead of all the time to come here every day.
kugira ngu obwire bwona agume naija aha.
Ili awache kushinda akikuja hapa kila siku. Wacha nimlipishie.
Listen, and he's teaching you now to pray.
Sasa wewe ndiye anafunza saa hii vile
Kandi hati ariyo naatwegyesa omuringo gw'okushaba.
He's the one who teaching you how to pray.
utaomba.
Niwe ariyo naatwegyesa oku orashabe.
Anakufunza wewe sasa kwa mkutano huu vile utaanza kuomba.
And the Lord said,
Mungu anasema
Mukama yaagira,
verse 6, hear what that unjust judge said.
mstari wa 6, hebu sikiliza vile
hurikiza
Huyo
huyu hakimu vile alisema.
asiye mwenye haki.
ogwo
Asiye
Angalia huyu
mukama waitu
haki.
hakimu asiye mwenye haki vile alisema,
oku yaagizire ogwo
And shall not God avenge his own elect which cry day and night unto him, through
Na Mungu je, hata mlipishia yule anayemuomba kila
Ogwo
he bear long, long with them, ingawa amewaweka muda.
siku wale muda wakimulilia wakimuomba?
Oh, that your brother. Oh, I have prayed.
akakamanya obwire buraingwa,
He have already bear you long time.
Amekuvumilia, anakuvumilia tu,
akagumisiriza obwire buraingwa,
But he will come.
lazima atakuja.
konka aryaija.
To keep you long time is not to say he will not answer.
Angalia, kukuweka muda si kusema ati hatajibu, atajibu.
Okukureka obwire buraingwa tikirikumanyisa ngu tarikuhurira.
I tell you that he will avenge them speedily.
Amina. Nakwambia atawalipishia wale wote wanao kutesa.
Nevertheless, when the Son of Man cometh, shall he find faith on earth?
Unaona? Amina, atakuja kulipishie.
Kwa hivyo hata akikuweka muda ni lazima atakupea.
N'obu yakukurinda,
Amina.
n'obu yakumara obwire atakuhiire, konka aryakuha.
Kwa maana wewe
Usichoke.
Ahabw'okuba iwe toruhire,
hauchoki kama tabia ya wengine,
tiwaruha.
Haya,
like the manner of others.
Nkakutegeeza
kama tabia ya wengine wewe.
I will not pray anymore.
Sitaomba tena, nimeomba sana.
Ndakusaba omurundi.
He don't hear me.
Tiyampurira.
Hanisikilizi.
Who tell you he never don't hear you?
Wewe, nani alikwambia?
Did he bring a message to tell you he don't hear you?
Wewe, nani alikwambia hakusikilizi?
Akujira obutumwa burikugira ngu tiyakuhurira.
Alikutumia ujumbe wa kukuambia hakusikilizi?
You get that idea where?
Sasa hayo mawazo ulitoa kwa nani kama si kwa ule jamaa?
Ekiteekateeko ekyo kiihire nkahe?
Hey, I don't hear me. Who tell you?
Sasa unasema hakusikilizi, nani alikwambia?
Tiyakuhurira, nooha akugizire ngu takuhuriire?
Did you pray with faith?
Oshabire orikwikiriza?
Uliomba kwa imani?
Do you know you got to pray to who?
Ulijua ulienda kuomba nani?
Okimanyire okaza kushaba n'oha?
Do you know his gate? Do you know his door?
Unajua mlango wake wa kuingilia?
Noomanya orwigi rwe?
Do you know who called you?
Wewe unatambua ni nani alikuita?
Wakwesire?
And then you say,
Bwanyima ogire
Alafu unasema
he don't hear me.
ati hakusikilizi.
Did you pray to him to call you?
Wewe nikuulize, ni wewe ulimuomba ili akuite?
wagiza kumushaba
Did you pray anything for calling?
Kuna maombi yoyote uliomba?
And then after he call you and bring you to his way, then that's the time now you are saying, you don't
Alafu sasa
hanyuma
hear me?
juu sasa unaonekana kama ni wewe ulijiombea ili akuite, tena ukuje kusema hasikii.
y'okukweta akakuteeka omu muhanda gwe akwete.
Where do you get that foolishness?
Obwo nkahe?
Angalia upuzi huo umetoa kwa nani?
Why you listening nonsense?
Sasa upuzi wa ibilisi unamsikiliza
Obwo obushema obukiize nkahe?
Do you get that from the way deep of your heart, or you get from your mind?
kupeleke wapi? Angalia, hiyo ulitoa kwa kilindi cha moyo ama kwa bongo zako?
Ekyo kitungire omuri ahansi y'omutima gwawe ninga okihire omu biteekateeko byawe?
If you get from that your brain, it is the devil.
Kama ulipata kwa bongo zako ni shetani.
Waaba okihire omu bwongo bwawe kiri Sitaani.
We don't trust God with our mind.
Oh, acha nikwambie, hatumtumaini Mungu kwa bongo zetu, tunamtumaini kwa mioyo ndani yetu.
We trust God in our heart. We believe from our heart.
Tunamwamini kwa mioyo yetu ndani,
Twikiriza kuruga omu mutima,
We don't believe from our head.
hatumwamini kutoka kwa bongo
tukwikiriza kuruga omu mutwe.
If you believe from here,
za kichwa.
Kworikwikiriza kuruga omu mutwe,
Ukimwamini na bongo,
you don't have faith.
toine kwikiriza.
wewe huna imani.
You have intellectual faith.
Oine okwikiriza kw'obwengye,
Wewe una imani ya kimwanadamu.
Una akili, una imani ya kielimu,
oine
Una
ya kiakili
obwemerwa
imani ya kielimu
ama ya kiakili,
bw'obwengye
ama ya kiakili cha mwanadamu.
which is not from God.
obutarikuruga ahari Ruhanga.
In your mind, in your mind is the one who say this is the tablet.
Haya, akili zako ndizo zinakuambia hiki ni kifurushi cha kusomea.
Omu biteekateeko byawe obwengye bwawe nibukugambira ngu ebi tablet.
Yeah, the tablet. This is called tablet. But faith,
Lakini imani,
Kwonka okwikiriza
faith, no, faith, it can say there is tablet without seed.
angalia, imani hukiri kuna kifurushi cha kusomea bila kukiona na macho,
hariho
And it is there.
ekintu ky'okushomeramu ekitarikureebwa.
na kifurushi hicho kiko
And in your heart,
Kwonka omutima gwawe
na moyoni ndani.
it believes there is God who you cannot see with your eyes.
ngu hariho Ruhanga ou otarikureeba n'amaisho gaawe.
Moyo wako ndani ni lazima uamini kuna Mungu yule hauoni na macho.
And your faith, it is the one who know that God can heal.
Imani yako ndiyo itaona Mungu
Kandi okwikiriza kwawe kurikugira ngu
Ndio
mponyaji
Ruhanga
inaamini unaponywa na Mungu.
na Mungu usiyemwona na macho.
noikiriza ngu otambirwe na Ruhanga.
Amen.
Amen.
Let's go to another scripture.
Twende kwa andiko lingine.
Reka tuze omu kyahandiikirwe ekindi.
Let's go to the Genesis chapter 12, chapter 15.
Kitabu cha Mwanzo 12.
Tuze omu kitabo ky'Okutandika sura 15.
Are you listening?
Amen. Mnasikiliza jambo hii ndugu zangu?
Brother, you must be in the prayer.
Lazima uwe kwa maombi.
Present yourself in prayer and knowing
Lazima ujiweke msafi kwa maombi kwa Mungu,
that God is.
Okimanye ngu Ruhanga ariho.
ukijua hakika ya kwamba Mungu yu hai, Mungu ako.
Mungu wako.
Mungu Ruhanga ariho.
Ukijua Mungu hakika ako.
Genesis chapter 15.
Haya, Mwanzo 15.
Okutandika sura 16, 15.
After those things the word of the Lord came unto Abraham in a vision, saying, Fear not, fear not, Abraham. I am their shielder and exceeding greater reward.
Angalia,
Ati mimi ni ngao yako na mimi ni thawabu yako kuu.
mimi ndiyo ngao yako na thawabu yako kuu.
Bwanyima Mukama
Sikiliza.
Usiogope.
ebyo ekigambo kya Mukama kiija ahari Abrahamu omu kworekwa. Mukama namugira ati, Abrahamu, otatiina, ninye ngabo yawe kandi
Amen.
And Abraham said, Lord, God,
aryahebwa ebihembo bingi munonga.
Abrahamu akasema, Bwana Mungu, ni nini utakachonipa na mimi nimekaa sina mtoto,
what will thou give me, seeing I go childless, and the seed of my house is Eliezer of Damascus?
na ule wa nyumba yangu ni Eliezeri ule Mdameski.
Abrahamu yagira ati, ai Mukama Ruhanga, oryampa ki obu naguma ndi encwekye, haza omuhunguzi wangye ari Elieza owa Damasika?
And Abraham said, Behold, to me thou hast given no seed, and lo, one born in my house is my main heir.
Na Abrahamu akamwambia, sasa angalia, hujanipatia mzao, ule tu amezaliwa nyumbani mwangu ndiye atakaye nirithi.
Kandi Abrahamu yamugarukamu yagaruka yagira ati, ai reeba, torampire ruzaaro, kandi owazaariirwe omu ka yangye niwe ariba omuhunguzi wange.
And behold, the word of the Lord came unto him, saying, Thee shall not be thine heir, but he that shall come forth out of thine own loins shall be thine heir.
Oh, angalia neno la Bwana likaja kwa Ibrahimu likasema, huyu siye atakuwa mrithi wako, lakini ni yule atakayetoka kwa viuno vyako ndiye atakayekuwa mrithi wako.
Reeba ekigambo kya Mukama kyamwizira. Mukama yamugira ati, ogwe tiwe arihungura ebyawe,
He was praying. The word
Ni maombi haya.
omwana
Haya ni maombi.
come to Abraham, and then he continued praying.
aryazaarirwa niwe arihungura.
Haya ni maombi anaomba.
He prayed, God
Okukakuri okushaba nashaba.
Akaendelea kuomba.
answered the prayer with the word.
Akiomba Mungu
Kushaba Ruhanga
Anamuomba
anamjibu,
nagarukamu.
Mungu naye Mungu anamjibu na neno.
naye Mungu anamjibu na neno lake.
Ruhanga torikushaba
Amen.
Unamuomba, anakuja anakujibu na neno.
n'ekigambo,
Amen. Glory. Amen.
ekigambo.
Ukimwomba unakuja anakujibu na neno lake.
You see, you pray
Amina. Amen.
Noreeba noshaba
Unaomba,
and then he come answer your prayer by speaking to you through the word.
angalia, alafu anakuja anajibu ombi
Mukama arikugamba
Is that right?
lako kwa neno lake,
To show you
ekigambo kye. Nakworeka
kukuthibitishia.
he has already here.
Amen. Kukuthibitishia amesikia. Amen.
How
Hey, glory, kweli.
many times God has answered your prayer by preaching?
Angalia
Let me see your heart.
Ruhanga arikugarukamu
sasa,
Those who God has already answered the prayer by preaching.
agarukiramu eshaara zaabo okurabira omu kigambo.
If it is that,
Kukiraba
kama ni hivyo,
that is to confirm to you,
hiyo ni ya kukuthibitishia
ekyo nikikuhamiza ngu
you have already heard your prayer.
amesikia maombi yako. Amen.
And there is no other best way for God to answer, like to answer you through the scripture.
omuhanda omurungi Ruhanga kubaasa kugarukamu
Hakuna njia nyingine nzuri sahihi isipokuwa
Hakuna njia, listen, hakuna, sikiliza Jose, hakuna njia nyingine iliyo bora ya Mungu ya kujibu wewe maombi zaidi ya maandiko.
kurabira omu byahandiikirwe.
amina.
Omuhanda murungi ogw'okubaasa Ruhanga kugarukamu ebyomushabire, omuhanda gumwe gwonka okurabira omu byahandiikirwe bye.
Amina. Hakuna nyingine.
And God is in his word.
Amen. Na Mungu yuko ndani ya neno lake,
Ruhanga ari omu kigambo kye,
And God is the scripture.
na Mungu ni maandiko.
kandi Ruhanga n'ebyahandiikirwe.
And God cannot do anything outside the scripture.
Kandi Ruhanga
Amen. Na Mungu hawezi tenda jambo lolote nje ya maandiko.
Aheeru y'ebyahandiikirwe.
Jesus was crucified according to the scripture.
Yesu alisulubishwa kulingana na maandiko.
Yesu kwinganingana n'ebyahandiikirwe.
Jesus resurrected according to the scripture.
Yesu akazooka okwinganingana n'ebyahandiikirwe.
Yesu Kristo alifufuka kulingana na maandiko.
Everything God do, he
Buri kintu kyona
Chochote Mungu anafanya, anafanya kulingana na maandiko.
do according to the scripture.
kwinganingana n'ebyahandiikirwe.
To be born, he was born according to the scripture.
Oh, asante Bwana.
Zaarwa kwinganingana n'ebyahandiikirwe.
Kuzaliwa kwake alizaliwa kulingana na maandiko.
To pour the Spirit
Amina.
Akashuka omwoyo
in the day of Pentecost is according to the scripture.
Kumwaga roho wake siku ya Pentecost alimwaga kulingana na maandiko.
n'ebyahandiikirwe.
That's why Peter said,
Amina.
Niyo nshonga Petero
Ndio sababu Petro anasema,
this is what
kinu
oh, amina, hii ni ile
was spoken by Joel.
kinuya yowe
iliyonenwa na Yoeli, siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa wote wenye mwili.
In the last day, I will pour my spirit into all flesh. That was the scripture.
Amen. Yote ni maandiko.
byona byandikirwe.
Glory.
If you get anything,
Kama utapata chochote
Kuwakutunga ekintu kyona
anything is, look through the scripture.
chochote, angalia maandiko.
reeba omu byahandiikirwe.
Chochote utapata, angalia maandiko.
Abraham pray, God is answer with a prayer.
Angalia, Ibrahimu akaomba, Mungu akajibu.
Ruhanga akashaba.
You didn't give me a seed.
Nookimanya ngu otampeereza oruzaaro.
Hujanipa mzao.
Then God answer.
Ruhanga yaagarukamu.
Mungu anajibu,
It is not this Eliezer.
si huyu, si Eliezeri atakurithi,
The one will come from your own loins is the one made here of your house.
ni yule atakayetoka kwa viuno vyako ndiye atakuwa mrithi wa nyumba yako.
Bwawe byawe.
That's why he pray
Ndio sababu anaomba.
Niyo nshonga akashaba,
anaomba, and then God answer, and again the word of the Lord come to Abraham.
Sikiliza, amen. Na ndio sababu anaomba, naye Mungu anasema, nalo neno la Bwana
akashaba Ruhanga yaagarukamu, reero ekigambo kya Ruhanga kiza ahari Abrahamu.
Sister so and so, he pray, again God come
likamjia tena Ibrahimu kujibu kusema aliomba.
Sister
and answer with the word.
reero Ruhanga reero ekigambo kya Ruhanga kiija.
Ah, amen.
And then until, because he must answer the prayer.
Na kwa sababu naye ni lazima ajibu maombi,
You hear other they say, surely,
Nohurira ondiijo aragamba buzimazima.
unasikia mwingine akisema hakika
God has spoken to us.
Mungu ametunenea.
Many, many questions has been answered.
Ebibuuzo byona
Amen.
Even many, many prayer has been answered.
byabigarukamu. Eshaara
Yeah.
Amen.
zoona yazigarukamu.
Ndio sababu,
I need God to answer me through the scripture.
amen. Ndio sababu wakati anakuja anajibu maombi yetu kwa maandiko,
Kugarukamu kurabira omu byahandiikirwe.
Do you know me?
tunasema ametujibu.
I don't have faith more than with the visions than is the scripture.
Nookimanya ngu tinyine okwikiriza munonga omu kworeka kukira ebyahandiikirwe.
Siamini maono ama ndoto.
Me, I don't say you, me.
Sisemi wewe, nasema mimi situmainii
Nguwe
See now, no, I don't have faith more with the vision and what I wonder on what than the
angalia,
tinyine okwikiriza
scripture. Because
kuona kile mimi
kworekwa
this
nategemea, kile
one Bible, the word of God is thus say the Lord.
nategemea ni neno la Bwana, kwa sababu ni hivi asemaye Bwana.
ekyo ekigambo kya Ruhanga nikyo kiri oku Mukama arikugamba.
Even the dream in the Old Testament, he say, if you have the dream, bring it to the scripture.
Omu ndagaano nkuru ekirooto bakaba bagamba kireeta
It is the only one dream.
Angalia Agano la Kale, kuja na
If that dream don't reflect with the Bible,
ekirooto kikabaire kitarikwikirizana na Baibuli
ndoto, lilikuwa ndoto lijaribiwe na maandiko, maandiko Urim na Thummim.
bakaba bakina
Kweli maandiko ndiyo tu.
even today.
n'eriizooba.
Amen. Amen.
Oh, listen.
Oh, sikiliza.
Hatuhurikiza
How many dreams Jesus dream?
n'ebirooto bingahe ebi Yesu yaroosire?
Sijasikia hata moja. Sijasikia hata moja. Hata moja sijasikia.
He comes, he say,
Anakuja anasema, Baba
Akiiza naagira
he say, all mine.
ameniambia wote wangu.
And not all mine, all which concern him.
abantu boona
Wote ni wangu.
abakunkwataho,
Yale yote inanihusu.
Oh, mambo yale yote yananihusu mimi
byona ebirikunkwataho
It is written here.
imeandikwa hapa kwa maandiko.
It is written on the scroll.
Imeandikwa kwa vikunjo hivi.
bihandiikirwe omu mizingo.
About me to die,
Kama ni kufa kwangu
Ebikwatsire aha kufa kwangye
If it is to select, is written.
utaiona hapa. Kama ni kufufuka
kurabe kuri okufa,
To mock me, it is written.
imeandikwa hapa. Kutembea kwangu imeandikwa hapa.
okunjuma byona bihandiikibwa aha,
Amina.
To be crucified is written.
Kusulubishwa imeandikwa.
okubambwa byona bikahandiikwa,
To be born is written.
Amen.
okuzaarwa bikahandiikwa.
Kuzaliwa imeandikwa.
That's why he didn't fear.
Niyo nshonga akaba atarikubaasa kutiina
Ndio sababu hakuogopa.
Because he knows the scripture must be for.
ahabw'okuba akaba naamanya ngu ebyahandiikirwe bishemereire kuhikiirizibwa.
Alijua maandiko yote yatatimizwa.
Amen. We are reading verse 5. And he brought him forth abroad and said, Look now toward heaven and tell the star, if thou be able to number them. And he said unto him, So shall their seed be. Continue talking, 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 talking.
Wakaendelea kunena na Bwana.
You just come. It was at night, you just come.
Walipoendelea kunena na Bwana, Mungu akamwambia we njoo.
He hold him, you just come.
Yaamugira oreebe
Angalia upendo wa Bwana, akamshika mkono, akamtoa nje.
We go out now. We will not be in the house.
aheeru
Wakatoka ndani ya nyumba, akamwambia
I want you to look up
yaamugamba
Ibrahimu,
and you count the star.
yaamushooza aheeru, yaamugamba reeba ahaiguru,
angalia juu uhesabu nyota.
If you can manage
ku oraabe noobaasa kubara
Ukiweza kuhesabu hizi nyota,
that, to count that,
ukihesabu
enyunyuuzi,
okay, your seed will be like that.
ni sawa. Sasa uzao
oruzaaro rwawe
And because he cannot manage,
wako utakuwa hivi, na kwa sababu yeye hawezi,
ahabw'okuba akaba atarikubaasa kukibara.
God has already defeated Abraham.
sasa oh, amemshinda.
Ruhanga akamazire
He was speechless.
Aburahamu akahinduka busha,
Hakunena tena.
He looked up.
akareeba ahaiguru,
Alipoangalia juu,
I think he started 1, 2. He don't even know is that one I count or that one
yaatandika kubara
angalia, alisema
or
yaabara
moja, mbili, kabla hajafikiria hajui ni gani alisema ndiyo moja na ni gani ya pili.
Then he said, I believe you, God.
Oh, akainua mikono akasema, ninakuamini Bwana,
nakwikiriza
I believe you.
nakuamini.
kwikiriza
For that one,
Kama hii,
ekyo
to see that one, he was counted to him righteousness.
kwa hii naona.
yakibariirwa kuba
Amen. Kwa hii Bwana akamhesabia mwenye haki.
The Bible said, and he believed in the Lord, and he counted it to him a righteousness.
Amen. Alimwamini Bwana, Bwana akamhesabia haki asiye na walawama.
yaikiriza Mukama yamubarirwa
You listen.
Sikiliza
hurikiza
Verse 7.
mstari wa 7.
And he said unto him, Abraham, because now he has already said he believed.
Akasema kwake, akasema, akaambia Ibrahimu,
Aherize kwikiriza
And he said unto him,
akamwambia,
yamugira ati,
I am the Lord that brought thee out of Ur of Chaldeans
mimi ndiye Bwana niliyekutoa nchi ya Wakaldayo
niinye Mukama owaakwihire omu nsi ya Uri y'Abakaludaaya
to give thee
nikupe wewe
okuheereza
this land to inherit it.
nchi hii iwe urithi wako.
okagihungura.
Ni mimi nilikutoa kwa Full Gospel.
Angalia,
Niinye naakwihire omu Full Gospel.
It is God.
ni Mungu aliyekutoa.
It is God brought you from anywhere you was, any.
Angalia,
Ruhanga owakwihire
oh,
Even any mess,
ni hakikisho
omu nshobi
any
nzuri,
zoona
organization.
ni Mungu alikutoa kwa ile hali ulikuwa, akakulete kwa
He brought you, he bring you to himself
akakureetera
yeye mwenyewe ili akupe
to give you the Holy Ghost.
okuheereza Omwoyo Orikwera,
ujazo. Oh, amina. Ni upendo jinsi gani!
He bring you to this way
Ni yeye alikulete kwa
kureeta omuri ogu
to
njia hii
muhanda
give you this, to give you his spirit.
ili akupe roho wake.
Omwoyo we.
God promised Abraham,
Ruhanga akaraganisa Iburahimu.
Mungu aliahidi Ibrahimu.
and Abraham didn't cease to pray.
Ibrahimu hakukoma kuomba,
Come He continued praying,
Aburahamu akareka kushaba,
aliendelea kuomba siku zake zote, naye Mungu alikuwa anakuja
and God continued answering.
Ruhanga yaagumizamu arikumugarukamu,
anajibu, anajibu, anajibu.
He tell him, you continue believing.
Anakuja anamwambia
yaamugamba
When God called Abraham,
Ibrahimu, endelea kuamini. Wakati Mungu alimuita Ibrahimu,
Ruhanga akeeta Aburahamu
God said, I have blessed thee.
Mungu alimjibu,
yaagamba kutiire omugisha,
He called him and tell him, I have blessed thee.
aliita Ibrahimu akamwambia nimekubariki tayari.
And I have made you a father of many nations.
yaagira ati
Angalia Ibrahimu, hata nimekufanya baba wa taifa, wa mataifa mengi.
nkukozire kuba taata w'amahanga maingi.
Not what he do, God bless him.
Si vile alifanya Mungu akambariki,
Eki yakozire ngu Ruhanga amuhe omugisha,
Not what he do, God make him a father of many nations.
si vile Ibrahimu alifanya Mungu akamfanya baba wa mataifa mengi.
eki yakozire ngu Ruhanga amuhindure ishe w'amahanga.
Hapana.
Ngaha
It is God was willing to do him that.
Amen.
Ruhanga Okwabaire kuri okukunda kwe okukora ekyo.
Ni mapenzi ya Mungu, Bwana Mungu kumpa Ibrahimu, kumfanya yeye baba wa mataifa mengi.
Kufanya yeye hivyo. And to make him a father of many nations.
Ni Ruhanga okwabaire kuri okukunda kwa Ruhanga kumukora ishenkuru w'amahanga,
Ni mapenzi ya Mungu kumfanya
And to give him a seed.
na kumpa uzao, mzao,
okumuheereza oruzaaro
By that seed all family of earth shall be blessed.
omuri oru ruzaaro
kupitia mzao huyu,
Uzao huo
amahanga goona
kupitia mzao huo
mataifa yote ya dunia
kuheebwa omugisha omuri ogu,
wa mataifa yote ya dunia wamebarikiwa
wamebarikiwa. Through that one.
okurabira omuri ogu.
kupitia huyu mmoja,
Either they believe, either they don't believe,
kama wataamini, hata kama
Kubarayikirize
they are already blessed.
hawataamini. Oh, asante Bwana, wamebarikiwa.
baheereza omugisha.
So God bless us before even we believe.
Ruhanga akatuheereza omugisha n'okwikiriza tukakiikiriza.
Oh, glory.
So
Amen.
Nahabwekyo
he called us to be
akatweta
Ametubariki kabla ya misingi ya
partaker
tube
ulimwengu.
for that
abahunguzi
Alituita ili tushiriki naye uzima wa milele kabla ya misingi ya ulimwengu.
blessing, ili tushiriki baraka ile aliyotubariki kabla hata hajatuita.
Akatweta tube abahunguzi b'ogwo mugisha n'emisingi y'ensi etakabiireho.
Amen.
Unless you get revelation.
Amen.
Kwihaho ko oratunga okushuuruurirwa.
Sasa inabidi upate ufunuo, na
And revelation come from God.
Kandi okushuuruurirwa nikuruga ahari Ruhanga.
ufunuo unatoka kwa Mungu.
We didn't come here because we fear hell.
Tutukaija hanu ahabw'okutiina gehena.
Angalia, hatukuja hapa kwa sababu tunaogopa kuzimu.
He called us
Alituita
Akatweta
sisi
to give us what he promised us.
kutupa sisi kile alichotuahidia.
akatweta okutuheereza ekyo eki yaturaganisize.
Abraham continued praying.
Ibrahimu akaendelea kuomba,
Aburahamu akagumizamu okushaba,
He prayed.
akaendelea
yashaba,
He continued praying,
kuomba, akaendelea kwa maombi,
yagumizamu nashaba,
believing God is faithful,
yagamba Ruhanga n'omwesigwa,
akijua Mungu ni mwaminifu,
looking for the promise.
akiangalia ahadi ya Bwana.
naronda okuraganisa.
Even he reached a place,
Akafika mahali
Akahika omu mwanya
he didn't consider his body.
hata hakuangalia mwili wake,
obu yabaire atarikufaho n'omubiri gwe,
He didn't consider then Sarah, the womb of Sarah.
hakufikiria tumbo ya uzazi ya mke wake Sarai, hakuangalia,
atarikuteekateeka na hari enda ya Saara.
He didn't consider. He was giving God praise.
hakujali. Yeye aliendelea kumshukuru Mungu,
Akanaheereza Ruhanga ekitiinisa.
He can ask Sarah,
aliendelea kumshukuru Jehova.
Akanabaasa kubuuza omukazi we Saara.
how are you feeling? How do you feel today?
Akaanza kuuliza bibi yake, uhali gani sasa?
Hallelujah.
Haleluya!
Unasikiaje bibi yangu?
Noyehurira ota Saara omukundwa?
We can go to the market today.
Angalia, angalia ufunuo.
Akanabaasa kuza omu katare k'eriizooba,
Akaambia bibi yake, twende sokoni.
We can pass here before we go to the market.
Kabla tuingie sokoni, wacha tupite hapa.
akanabaasa reka tubaase kuraba hanu tutakagezire omu katare.
I want you go to we pass here to the doctor for checkup.
Unajua sasa, kwanza tumuone daktari kwa uchunguzi.
Nyenda tubanze turaba aha mushaho abaasa akukyebere.
You Abraham, you are too much.
Aburahamu niiwe oyikirize.
Naye Sara anamwambia wewe umezidi.
I know myself.
Sasa si mimi najijua.
Ninye manya nyowe nyenka.
No, I am saying we go
Si hivyo. Hapana, nakwambia twende kwa uchunguzi.
Reka tugyende bakukebere.
because I know
Mimi ninajua.
Ahabw'okuba nimanya
not many days from now.
Amen, amen, amen. Si siku nyingi kutoka sasa.
Is a believer.
n'omwikiriza.
And then they go to the supermarket.
Yeye ni mwaminio.
Hati baza omu katare,
Wakaingia kwa soko kubwa.
Instead to go where there is a rice and what and what,
Baada ya Ibrahimu aelekeze mkewe mahali kwa chakula cha kukula, mchele, mahindi, sukari.
they go where there is a dress and what and what.
Angalia, akampeleka juu mahali manguo zinawekwa.
bakaba bagyenda berarye emyenda y'abaana
Instead to take her where he can get her for her dress,
Angalia, hakumpeleka mahali atapata vazi lake.
kugira bamutwarize aragurira orugoye,
he take her where there is a dress of the children.
Angalia, akampeleka mahali palipowekwa nguo za watoto pekee.
akamutwara bakuguriza obugoye bw'abaana.
And Abraham pick one.
Haya, angalia imani.
How do you see it, this one?
Ibrahimu akachukua moja, akamwambia, hii ni nzuri, si ni nzuri ya mtoto kijana.
I see this is good for boy, not for girl. No, kijana.
Omwana w'omwojo
You don't take for girls.
Angalia, hawezi thubutu kuchukua ya mtoto
akatwara ak'omuhara,
He's waiting a boy
msichana, ni ya mtoto kijana.
akaba akoona ak'omwojo
Amina, imani.
for faith.
Amen.
n'okwikiriza.
He said, you take it and put for the basket.
Wewe chukua weka kwa begi yako.
Katware oze kukabika okwiza
I will go to pay.
Ni mimi nitalipa.
ashashura.
And there they continue around there.
Akaendelea, wakachukua, wakachukua.
Agumizamu ayetooroora ayetooroora.
He looked for towel.
Hati ayenda
Angalia imani. Akachukua taweli ya kufungia mtoto.
It is faith, it is faith in action.
Sasa ni imani yake, ni imani yake ikifanya kazi, kwa sababu ana imani.
You must put faith in action. Because you have faith. And Jehovah, when he was there up, he said, hallelujah.
Kwa sababu alipokuwa pale alisema amina,
This man that mind complete, he will have a boy.
kweli huyu atapata mtoto.
And that cannot hold me from heaven.
Na unajua hiyo haiwezi shikilia kutoka kwa mbingu.
Ruhanga ekyo yagira ati ogwo omushaija naaza ninkimanya ashemereire kutunga omwana, ekyo kikaremesa kikabuza Ruhanga obusingye omu iguru.
I cannot send Michael.
Mungu akasema sitamtuma Mikaeli,
Timbaasa kusindika Michael.
I am the one promised I must go.
mimi ndiye niliahidi, ni lazima nishuke mimi mwenyewe.
Niteeka kwegyendera.
Listen, I will not any more invasion.
Sasa sitanena na yeye kwa ono.
Kinkuba
Sitakuwa katika ono tena. I will go real.
Sitanena kwa ono.
ninza kugyenda buzima.
We will shake hand with Abraham.
Nitaenda.
Abrahamu omukono.
I will sit in his house.
Ninza kushutama omu nju ye.
I will eat.
Oh, angalia, Mungu akasema hii ni mimi niliahidi, nitashuka mimi mwenyewe, tusalimiane na Ibrahimu na mkono, na tukae kwake chumbani, tukule na yeye uso kwa uso, tukiangaliana,
Ninza n'okurya.
You see?
tukisemezana.
Because of faith.
Angalia imani.
Ahabw'eki ab'okwikiriza.
God wake up from his throne of heaven
Oh, ndugu zangu, angalia.
Ruhanga ku yaabaire asitamire omu kitebe ky'omu iguru,
and he dressed the form of a man
Sasa akawacha ukuu wake wote mbinguni, akavaa mwili wa mwanadamu,
yaajwara endeebeka y'omuntu,
and he walked like a man,
akatembea kama mwanadamu,
yaatambura nk'omuntu,
dust on his feet,
akawa na vumbi kwa miguu yake.
yaarubata ahansi y'omucuucu gw'ebigyere bye,
and he was going to Abraham.
yaagyenda omwa Iburahimu.
Angalia upendo, anaelekea kwa Ibrahimu,
And he was walking on a cool of the day.
Akaba naatamburira omu mabeho g'omwazo, omu
Not the morning, in the evening.
na akakuja
mwazo
The way you have already visited us in the
jioni jioni hivi
omuringo gwatutaayayiiremu
evening. To come to fulfill the promise.
okwiza kuhikiiriza endagaano ye.
kuja kutimiza ahadi.
May God help us.
Mukama atuyambe.
Eh? God is faithful. He prayed and God answered the prayer.
Ruhanga n'omwesigwa, nooshaba agarukamu.
What about today?
Mungu ni mwaminifu.
Kiri izooba
Today, Abraham is not the father of many nations.
Na leo Ibrahimu si baba wa mataifa mengi.
Aburahamu hati amahanga goona,
Is not our father in faith?
tuwe taata waitu omu kwikiriza, nokikiriza
Did he believe? How do we become children of Abraham when we
tutwikiriza
Tunafanyikaje watoto wa Ibrahimu ndani
are dead in Christ?
omu Kristo.
ya Kristo?
What about today?
Na leo
Kiri kita erizooba?
Listen.
sikiliza,
Hurikiza.
Today, Abraham don't have one star in our meeting, in our meeting today.
sasa leo si Ibrahimu ana nyota moja miongoni mwa mkutano huu leo?
Mkutano huu Abraham hana nyota moja
Ana nyota, anayo,
Anayo
aliyoshindwa kuhesabu.
anayo, iko hapa,
One, he was difficult to count, today is not here.
iko hapa. Oh, Mungu wetu ni mwaminifu, yeye hujibu maombi.
Why you doubt God?
Amen.
abweki kubanganisa.
Mbona unatilia shaka Mungu?
Let me read another scripture.
Acha nikusomee maandiko
Reka nshome ekindi kyahandiikirwe.
God is good.
mengine.
Ruhanga ni murungi.
Mungu ni mwema sana,
You believe, brother, we are in his way provided by God, which have everything.
tuko kwa njia yake ile yeye alitutayarishia.
I want to go to the book of Daniel.
Ndenda kuza omu kitabo kya Danieli.
Wacha tusome kitabu cha Danieli.
Continue prayer without ceasing, without
Gumizamu oshabe
Endelea kwa maombi
stopping.
otaruha.
bila kukoma.
Be in prayer all the time.
Kuwa kwa maombi kila wakati.
Omushaba
Even Jesus said, pray, then you will not fall to the temptation.
Angalia, endelea kuomba, msikaingie kwa majaribio.
Ombeni sana msije mkaanguka katika majaribio.
okohibwa.
If you are not praying earnestly, you will fall to the temptation.
Wacha kama hauombi kutosha utaingia kwa majaribio.
Orikuba otashabire buzima noza kugwa omu kwohibwa.
Utaanguka majaribioni.
Noiza kugwa omu kwohibwa.
Pray.
Omba.
Shabe.
Listen, even people there, I don't know what will do.
Sijui watu wengine watafanyaje.
Hurikiza n'abantu n'obaraba batarikumanya eky'okukora.
There is one example
Hariho ekyokureeberaho
Kuna mfano mmoja
the prophet give us.
nabii alitupa.
eki nabi yatuhaire.
There is a sister was called Sister Wesley.
Hariho sisita witu orikwetwa
Kuna sister moja aliitwa Sister Wesley.
He had how many children?
Munyanyazi Wesley. Akaba aine abaana bangahe?
Say 17 children.
Alikuwa na watoto wangapi?
Akaba aine abaana 17.
Eh?
17.
And he have 2 hours
Akaba aine abaana 17,
Na
every day
kwonka akaba aine eshaaha 2 buri
alikuwa na masaa mawili ya kuomba.
to pray.
izooba ez'okushaba.
And that time they didn't have machine to wash clothes.
Na ujue wakati ule hawakuwa na mashini za kuoshea manguo,
Kandi omu bwire obu hakaba hatariho ebyoma ebirikwoza emyenda.
Even they didn't have gas cooker.
hawakuwa na gasi ya kupikia.
Bakaba bataine n'ekyo ekyoma ky'okuteekyeraho.
You look that picture.
Inywe mureebe eki ekishushani.
Sasa ndugu zangu, angalieni picha hii.
That family, 17 children.
Familia ya watoto 17.
Aga amaka agabaire aine abaana 17.
Familia ya watoto 17.
Do you know that is a fellowship?
Unajua huo ni ushirika tosha.
Nookimanya ngu egyo
Do you know that is a big meeting?
okukaba kuri okuteerana okurikumara?
Unajua huo ni mkutano mkuu.
Bakaba nibabaasa kukora oruteerane ruhango.
Eh?
Eh?
Even other group of believers, they are not 17.
Hariho na guruupu y'abaikiriza abatahikire abantu 17.
Unaona hata wale wengine waliitwa hawakuwa
Hata vikundi vingine vya waaminio hawajafika idadi ya watu 17.
ya 17.
N'ebiguruupu bingi by'abaikiriza abataine abaikiriza omu kanisa 17.
Listen, the challenge.
Sikiliza,
Reeba
Who have 17 children,
ule ana watoto 17,
ogwo omuntu oyaabaire aine abaana 17
he must wash clothes.
akaba naateekwa kwoza emyenda
aoshe mavazi yao,
He must cook
yaabo, akaba naateekwa
awapikie
for those children.
kubateekyera ahabw'abaana abo.
kwa watoto hawa,
And plus her husband is 18.
ashughulikie mumewe wa 18
Ateekeho n'iba owa 18,
Plus her 19.
na yeye ajishughulikie wa 19.
kandi ateekeho nawe babe 19.
And sometimes that home there is chicken.
Ujue kunaweza kuwa kulikuwa na kuku
Kandi omuri egyo famire naabaasa kuba yaabaire arimu n'enkoko.
And those chicken must be fed by her.
na ni lazima awalishe hawa kuku,
Enkoko ezo zazigaire kuba nizisiibuka.
And you have 2
na ana masaa mawili ya maombi.
hours prayer.
Akagira eshaaha amashaaha 2 g'okubashabira.
You just see your listeners.
Hati reeba
Sasa angalia,
Not 2 hours. Not even 1 hour.
angalia,
obugara obuhoro bwitu.
Even that minute, you don't have a day.
angalia wewe, hata dakika moja ya kuomba hauna.
Toineho n'akadakiika ak'okushaba omu izooba.
You look on the day of judgment,
Bwana tusaidie.
Aha izooba ry'orubanja,
Siku ya hukumu Sister Wesley
Sister Wesley,
munyanyazi Wesley
atasimama,
he'll be there to judge you because of your laziness of the prayer.
arya orubanja
yeye ndiye atakuhukumu.
ab'obutashaba.
Don't pray enough.
Angalia, hauombi kutosha.
Tikushaba ekirikumara.
And then you say, I pray.
Mimi nimeomba.
When? How many hours do you pray per day?
Uliomba lini?
Oshabire ryari?
Masaa mangapi?
Saaha zingahe ez'oshabire?
Ni mangapi uliomba?
Children, sometimes it is even it is only one.
Obumwe nooba oine akaana kamwe.
Watoto uko na mmoja tu.
And we listen,
Sikiliza,
Hurikiza.
he didn't have a maid
Kandi akaba ataine omukozi
hakuwa na mjakazi,
for to help her work.
hakuwa na mjakazi wa
owaabaire naamuyamba
Those
kumsaidia kazi.
kuyamba abaana abo.
days they don't employ workers.
Siku zile hawakuajiri wafanyakazi,
Omu bwire obwo bakaba batarikuronda, bakaba batarikuhandiika abakozi.
And you don't pray.
na wewe uombi.
Kandi iwe torikushaba.
Sasa Bwana tusamehe,
He's there.
Kiri
tusamehe Bwana.
Example.
Angalia, ni mfano
eky'okureeberaho.
And our Lord
Mungu wetu
Kandi Mukama waitu
Jesus,
Yesu Kristo,
Yesu,
God the Creator,
Ruhanga omuhangi,
Mungu mwenyewe muumbaji.
even I don't know why he was praying,
Na sasa mimi hata siwezi kueleza, hata sijui mbona alikuwa akiomba.
tinkamanya nk'oku yaabaire naashaba.
but he could pray the whole night
Oh Bwana tuwezeshe.
Kyonka akaba naabaasa kushaba ekiro kyona
Na aliomba usiku kucha,
to show you
okukworeka
kutuonyesha, kukuonyesha na kutuonyesha
how you ought to pray.
nk'oku iwe
vile ninavyofaa
Because you are the one
kushaba.
kumuomba,
supposed to pray.
Ahabw'okuba
vile ninavyofaa mimi kumuomba.
Not him.
tiwe,
He have everything.
ahabw'okuba we ni buri kintu
Unaona, ana kila kitu,
But when he was in the body,
kyona.
lakini akiwa ndani ya mwili
Kwonka ku yaabaire ari omu mubiri,
he was praying this like a servant
akashaba
anacheza mchezo huo akiwa mtumishi, kumuomba Baba.
to pray the Father.
And he prayed the whole night.
Yashaba ekiro kyona.
Na alikuwa akiomba usiku kucha. Tusamehe Bwana, tuwezeshe.
And you have never prayed the whole night.
Kandi iwe tushabire ekiro kyona.
Kweli ni kweli ndugu, hatujaiomba usiku kucha. Tusamehe Bwana, tuwezeshe.
Lazy, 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 laziness.
Bworo buryo bworo buryo bworo.
Laziness, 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 lazy,
Tumekuwa mtu bure, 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 mtu
Burya bworo
lazy, lazy, who can be called lazy?
bure, mtu bure, bure, jina lako tutakuita bure.
bworo buryo kweta obworo.
Eh? Mudhaifu, mudhaifu, mudhaifu,
Ya, mtu mdhaifu, mdhaifu,
Omweremwa,
mudhaifu, mlegevu, mtu hawezi kuomba.
mregefu, mdhaifu, mregefu, huwezi omba.
omweremwa atarikubaasa kushaba.
Who with you?
Bwana
N'ohu wakorogire.
wewe sasa. Bwana kweli tuwezeshe, tusamehe.
But your work,
Konka omurimo gwawe
you can work the whole night.
Lakini biashara yako unaweza fanya usiku kucha.
nobaasa kukora ekiro kyona
Your work, your business.
Biashara yako, biashara yako,
aha murimo gwawe.
Even you don't want to see a sun setting.
angalia biashara yako, hutaki kuona jua likitua, linakuletea shida.
Tokayenda kureeba izooba ririza kugwa.
Even you can ask God, why don't you give me faith like Joshua to stop this, to stop this sun, then I
Nobaasa kugamba
Angalia, na ni kweli ndugu,
continue with my business.
otampeereza okwa Joshua kemereza izooba eri nkagumizamu n'emirimo yange.
hiyo ni wazo linakuwa ndani ya sisi wengi. Unaanza kusema kama ungenipa imani kama Yoshua, nisimamishe hii jua, niendeleshe hii biashara yangu ili pesa ziingie nyingi. Angalia.
Joshua, he didn't stop because of business.
Oh, wewe angalia, Joshua hakumuomba jua lisimame
Joshua atemereze izooba ahabwa bizinesi.
He want to finish the enemy.
afanye biashara.
Akenda kumaraho abazigu be.
Aliomba jua lisimamishwe ili wamalize adui.
Let's go to the book of Daniel.
Bwana tusamehe.
Reka tuze omu kitabo kya Danieli.
Daniel chapter 9.
Kitabu cha Danieli
Danieli sura ya
I want to read, you can go read the whole chapter, but I want to read some few.
sura ya 9. Na unaweza soma yote.
Nobaasa kugyenda okashoma yoona, konka nyowe ninza kushomaho kakye.
I want to read verse 3.
Nasoma mstari wa 3.
Nyenda kushoma orunyiriri rwa kashatu.
And I set my face unto the Lord to seek by prayer and supplication with fasting and sackcloth and ashes.
Na ninaelekeza uso wangu kwa Bwana kumwomba maombi, nikijinyima kula na kunywa.
Naateeka amaisho gangye ahari Mukama Ruhanga wangye, nimusherura omu kushaba n'omu kweshengyereza, ninyesiibyako njwaire
To seek who?
God,
To seek God?
ebiguniya nyesigire
kumtafuta Mungu.
Eh?
eiju.
Kumtafuta.
With prayer. He presents himself now in prayer.
Akeehayo wenka omu kushaba,
Alijipeleka kwa Mungu kwa maombi.
With supplication, fasting, and sackcloth and ashes.
Naona bila kula na mavazi yamechakaa
akeehayo omu kushaba, omu kweshengyereza n'omu kwesiibyako ajwaire ebiguniya ayesigire eiju.
na mavazi ya magunia.
And I pray unto the Lord my God, and made my confession, and said, O Lord, the greater and the dreadful God, keeping the covenant and mercy to them that love him, and to them that keep his commandment.
Nikaomba Bwana Mungu wangu, wewe mkuu, wewe uliyedumisha agano lako unipende na wale wanaweka amri zako.
Naashaba Mukama Ruhanga wangye, nimwaturira ningira nti, ai Mukama Ruhanga omukuru kandi ow'ekitiinisa, ohikiiriza endagaano kandi ogira embabazi abarikukukunda bakakworobera ebiragiro byawe.
We have sinned and have committed iniquity,
Tumeona na tumetenda dhambi mbele yako,
and have done wickedly, and have rebelled, even by departing from their precept and from their judgment.
na tumefanya maovu, na tumekuasi, na tukawacha amri zako na mashauri yako na hukumu zako.
Manya tukashiisha, twacumura, twakora ebitari by'okuhikiirira, twagoma, twateishuka, twareka ebiragiro byawe ebyatairweho.
Neither have we hearkened unto their servant the prophet, which speak in their name to our kings, our prince, and our fathers, and to all the people of the land.
Hata hatukusikiliza nabii wako ule wale waliotunenea baba zetu na wafalme, na wakanenea watu wote wa nchi.
Kandi twayanga kuhurira abaheereza baawe
He prayed.
Anaomba, anaomba.
abaabaire batugambira, abagabe biitu, abategyeki biitu,
That is the prayer of Daniel.
Ni maombi ya Danieli.
n'abantu boona ab'omu.
The whole chapter of the chapter 9.
Mstari huo, kifungo chote cha 9 ni maombi ya
Now, chapter 9 is the prayer.
Hati
Danieli.
After Daniel read the message of Jeremiah And see the time.
Kutoka sasa maombi haya
Danieli ku yaashomire obutumwa
The time
anayaomba
bwa Yeremiya
has come now.
wakati alisoma
We are here in bondage
yaareeba
ujumbe wa Yeremia,
70 years.
obwire bwaba buhwireyo emyaka 70,
akaona miaka sasa mahali imefika, akamulilia Bwana, akalia.
He cried.
yaatandika kurira Ruhanga.
We go chapter 10. We go chapter 10,
Tugyende omu shuura 10
Twende sura ya 10
verse 12, verse 10.
akanyiriri 10.
ukurasa kifungo cha 10.
And behold, an hand touched me, which set me up, my knee and upon the lamps of my hand.
Tazama mkono ukanishika.
And he said unto me, O Daniel, a man, a greater beloved, understand the word that I speak unto thee, and stand upright, for unto thee I am I now sent. And when he had spoken this word unto me, I stood trembling.
Kandi reeba omukono gwankoraho gwansiga nintetema.
Now it is now stop. Now it is the answer. This one has come now to do what? To answer the prayer of Daniel.
Sasa mstari huu wa 10 ni kujibu kwa maombi ya Danieli.
Hanu ariyo naagarukamu eshaara za Danieli.
Then he said unto me, Fear not, Daniel,
Alafu akaniambia, usiogope Danieli,
Yangira ati otatiina Danieli,
for from the first day
sababu
kuruga
that
siku ya kwanza
kubanza
thou didst set thine heart to understand and to chasten yourself before their God, their word are heard.
ile ulipo neno lako lilisikika,
Maneno lako lilisikiwa. And I am come for the word.
na nimekuja kwa sababu ya neno lako.
He come to reply now to answer. But the moment you kneel down, that time your word was
hati agarukamu eshaara.
Wakati tu ulipiga magoti
heard.
Ku yaatiize amaju aho naaho okushaba kwe kwagarukwamu.
kuomba, neno lako lilisikika, maombi yako yalisikika.
But the prince of the kingdom of Persia withstood me 21 days.
Lakini pepo ya mfalme wa Persia,
But lo, Michael, one of the chief prince, come to help me and to remain there with the king of Persia.
lakini angalia, Mikaeli amekuja kunisaidia, na akakaa pale amewashika hawa wafalme wa mapepo ya Persia.
Now I am come to make thee understand what shall befall their people in the latter day, for yet the vision is for many days.
Sasa nakuja kukudhihirishia mambo yalivyo mwisho. Amen.
So now the prayer he was, God has already heard.
Sasa Mungu kumbe alijibu maombi,
Hati Ruhanga akamazire okuhurira,
But there is demons on the air.
lakini kuna mapepo angani.
kyonka hariho emizimu omu mwanya.
God have sent a message to you,
Mungu ametuma ujumbe kwako
Ruhanga naasindika obutumwa ahariiwe,
and they hold your prayer there, the answer there.
egyo emizimu
na mapepo yameshika, usilete
But don't worry.
kwawe.
majibu.
Mutafayo,
We usiogope.
The prayer God has already heard.
Uzuri ni Mungu amesikia
Ruhanga amazire okuhurira okushaba kwawe.
He will send another one to help the one
maombi,
Naija
until that message reach to
atamtuma mwingine
kuyamba ogwe kureeba ngu obutumwa
you.
kumsaidia huyu aliyetuma.
bwakuhikaho.
Why I read? I read to show you the prayer must God has must hear.
Eki naatuma nikishoma eshaara zaawe Ruhanga ayenzire kuhurira.
Nimekusomea ili kukuhakikishia Mungu amesikia.
Daniel was like you.
Danieli akaba ari nkiiwe,
Danieli alikuwa mwanadamu kama wewe,
He was a man like you.
akaba ari omuntu nkiiwe,
He prayed the same God you pray.
anaomba Mungu unayemuomba.
akaba naashaba Ruhanga wenyini ou orikushaba.
He didn't have perfect sacrifice than you, because you have the more, you have perfect sacrifice for Jesus.
Hakuwa na dhabihu
Akaba ataine ekihongwa ekihikire
Daniel, you don't have that one.
nzuri kama wewe.
ekyawe, ahabw'okuba ekyawe ekihongwa ni Yesu.
Wewe una dhabihu Yesu Kristo,
And God hear the prayer.
na Mungu
Kandi Ruhanga akahurira okushaba,
He hear for Abraham.
husikia maombi.
akahurira
Alisikiliza ya Abrahamu,
He hear for the rest.
Iburahimu, yaahurira ez'abandi,
alisikia ya wale wengine.
He's still God.
Yeye ni Mungu.
akaba akyari Ruhanga
Because they pray earnestly.
ahabw'okuba bakashaba
Waliomba bila kukoma.
In the book of Joel,
obutaruha.
Tusome kitabu cha Yoeli
chapter 2. Joel chapter 2.
ukurasa wa 2.
Yoeli eshuura 2.
Pray earnestly.
Mushabe,
Pray without ceasing.
Omba Old Testament.
mushabe obutaruha,
Old Testament.
Pray without stopping.
mushabe obuteemerera.
Are you listening?
Isn't it?
Muriyo nimuhurikiza?
Nasema
He wants you to pray.
Ndenda mushabe,
Don't give up to prayer.
mutaruha,
Don't be lazy about praying.
Joel.
mutaba abeeremwa omu kushaba.
Pray God more and more and more.
Mushabe Ruhanga munonga munonga,
Because you know who is God.
Joel chapter 2,
Yoeli sura ya pili
Yoeli sura 2
verse 12.
ukurasa wa 12.
Aki 12.
Therefore also now, say the Lord, turn ye even to me with all your heart, and with fasting, and with weeping, and with mourning.
Mukama naagira ati,
Turn me with all your heart, with what?
konka
With prayer.
mungarukire
Pindukeni
Fasting.
n'emitima yanyu yoona
kwangu na maombi, muniombe, mkifunga,
Eh? Fasting.
n'okusiiba,
Eh? Turn for me.
mungarukire.
You know, even people, there's many people, they don't know even about fasting.
mpinduke kwangu. Angalia, watu wengi hata hawajui kufunga ni nini.
Omanya abantu baingi batakumanya n'okusiiba.
They will fast when they try, they feel like they will die.
Sasa angalia, watafunga lini? Na wakifunga wanasikia ati sasa watakufa, ni njaa.
Eh?
Nibareeba nku bakusiiba nibaza kwitwa enjara.
Eh?
Watafunga lini?
To stop to eat matoke.
Yaani waache kukula matoke na
Okureka kurya ebitookye
And they eat, I don't know how they eat.
kalo. Na sasa hata huwezi kueleza wanakula.
nkamanya oku barikurya.
Hey, wacha tu.
Then they stop.
Alafu wawache kukula jinsi hiyo, matoke hiyo.
Hanyuma nibareka
And he eat breakfast.
Akule matoke asubuhi,
narya omukasheeshe, arya
He eat lunch time.
akule matoke imejaa
ekyamisana,
And
sahani, chakula cha mchana.
before dinner he feel like he will die.
Na hapa katikati chakula cha jioni bado.
ekiro kitakahika arya.
And then you tell her or he to fast.
Alafu mwambie afunge, awache kukula karo na matoke.
Hati omugambire ngu aze kusiiba.
Huyu mtu binadamu.
And fasting, it is not to take breakfast, then the whole day you don't eat. That is not fasting.
Sikiliza hapa, kufunga
That is for heathen.
Okusiiba tirikumanyisa orye kyansa buri izooba ryona otariire.
si ukule chakula chote kwa sufuria uweke kwa tumbo asubuhi, alafu ukae useme ati umefunga juu jioni sasa imefika.
You are Muslim.
Hapana. Wewe ni Muislamu mwingine. Wewe ni Muislamu. Imani yako ndiyo.
Fasting, listen, fasting, you will not eat anything.
Sikiliza, kufunga hutakula chochote.
Okusiiba tokarya akantu koona,
Even you will not go with the mineral water.
Wacha, si vile unasema umefunga alafu unabeba chupa ya maji.
n'akacupa kano k'amaizi tokagenda nako,
You will go there empty
Unaenda hivyo bila chochote.
noozayo otiine akoine,
to fast.
Ni kufast, ni kufunga.
Without a bottle of water.
Si ubebe chupa ya maji.
otiine kacupa koona k'amaizi,
Without breakfast.
otiine kyansa.
Hakuna kiamsha kinywa.
If you have razor plate in your stomach, you feel like they will finish your stomach. Let me finish your stomach.
Wacha nikwambie, kama wembe zimejaa kwa tumbo yako zinataka kukatakata, wacha zikatakate.
Koraabe oine obugirita, koraabe omunda yaawe oinemu obugirita oburikushara.
Huh? Kama una wembe kwa tumbo yako nasikia itakatakata matumbo ikwisha, wacha imalize.
Wacha ikatakate.
Okay. Koraabe oinemu obugirita omunda yaawe ngu nibuza kushara ebyenda bubimare, mureka bubimaremu.
Eni, amen.
You don't take anything.
Tokaatwara akantu koona,
Hutachukua chochote.
Hmm?
Amina.
You go there, stay on the church without there eating anything.
Enda pale kanisani, ukae pale ukiomba bila kukula chochote.
noogyenda okwo omu kanisa otiine akoriire.
If you say 3 days is 3 days.
Wewe ukisema siku tatu, ukae siku tatu.
Koragamba oti ninza kumara ebiro 3, n'ebiro 3.
If you feel hunger, then before you accomplish 3 days, you have broken your vow and you are a sinner.
Ukisikia, angalia, kama ulisema ni siku tatu, usikie njaa kama siku tatu hazijaisha, uende ukule.
Koragira enjara okahurira enjara yakurya munonga, ebiro 3 bitakahikire, nooba ohenzire endagaano kandi ori omusiisi.
Wewe umevunja agano lako na Mungu.
No, umevunja nadhiri, vow.
Umevunja nadhiri yako na Mungu,
Nooba ohenzire endagaano yaawe
Yeah, and you are a sinner.
na wewe ni mwenye dhambi.
kandi ori omusiisi.
Oh Bwana tusamehe.
Better you don't start.
Bwana tusamehe, afadhali usianze.
Mazima ekyakubaire kiri kirungi kakuba otagyenzireyo.
Bwana tusamehe, afadhali usianze.
Continue with your matoke.
Okagumizamu n'ebitookye byawe noorya.
And he said we must fasting.
Na ni yeye amesema lazima tufunge.
Nooteekwa kusiiba,
We must fast. Fasting.
nooteekwa
Amesema ni lazima tufunge. Oh Bwana tusaidie.
We are there in Joel.
Sasa tuko kwa Yoeli.
turi okwo omuri Yoeli.
Huh?
Tuko kwa kitabu.
Hey, God is good.
Ruhanga
Haya, Mungu ni mwema.
He can make you jump and then he put you to sit down.
Angalia, anaweza kukushika akurukishe juu, alafu akuketishe chini chini chini.
akureetera kuguruka kandi akureetera kushutama ahansi.
Ni Mungu.
And everything to him, to you, you must say Amen.
Na mambo yote kwake akikunenea ni amina.
Kandi buri kimwe kugamba amiina.
Amen.
Eh?
Sister Colin,
Angalia dada yetu Collins.
Sister Colin,
Sister Billy,
Angalia mpenzi wetu Sister Billy.
Sister Billy,
they fast.
Bakasiiba,
Walifunga, waliombea Roho
They pray for the Holy Ghost
bakashabira Omwoyo Orikwera
Mtakatifu
until they become thin.
mpaka wakawa wakonde,
kuhika bahikire boona
Koda.
wakakonda sana sana,
bakahwaho amagufa.
And you, instead of to come thin, you are still continue coming fat.
wakakonda. Angalia, wewe unatafuta Roho Mtakatifu na haukondi, unaendelea kunenepa na kunona.
Iwe omwanya gw'okugira ngu okoohe oriyo noogumizamu kugomoka. Omu mwanya gw'okugira ngu okoohe noogumizamu okugomoka.
Kuna kasoro, kuna kasoro kubwa
Huh?
kubwa.
The way I see you are still building.
Amina, amina.
Omuringo ogu ndikureeba noyongyera kugomoka,
Unajua ninakuona tu, naona vile unaendelea kuongeza,
You tell me you don't fasting.
vile unaendelea kunona, kunenepa, ninajua wewe,
nooba oriyo nongambira ngu nyowe tisiibaga.
Even you are telling me you don't pray for the Holy Ghost.
hata inanionyesha wewe huombei,
Because others, they are praying and then they become this.
Omwoyo Orikwera.
wewe umejidhihirisha hata huombei Roho Mtakatifu.
Inaonyesha ya kwamba hauombi kwa maana wengine waliomba wakakonda.
Angalia, ni kweli wengine waliombea wakakuwa wakonde, wewe unaendelea kunenepa na kunona.
Eki nikyoreka ngu ahabw'okuba baingi bakashaba Omwoyo Orikwera baahwa amagufa baakooha.
Wewe unajidhihirisha huombei Roho Mtakatifu. Oh Bwana,
And you become far, you feel your body all oil, fat, you are very fat.
angalia,
Nooreeba omubiri gwawe gwona gwijwire ebishaju.
When you sit on the church, nothing else, it is only to see you.
angalia, angalia tabia yako.
Okusitama omu kanisa tariho kindi
Umekula, umenona, ukija kanisani ni mafuta mwili.
oturo kandi kuhurira oturo.
Ukikalia kiti huwezi sikiliza neno la Bwana, wewe ni kusinzia. Haja gani uje?
Do you know those people are so fat, they are so feeling harder than others?
Wacha nikwambie, hatari kubwa kwa hawa watu wanene, wakisikia njaa wewe tu wacha.
No. Reka ngire eki naakugambira, aba abantu abagomokire ku arikuhurira enjara, we naaba kubi munonga.
You think they get fat because they don't eat?
Unajua,
Unafikiri wananona kwa maana hawakuli?
unafikiria wananona kwa maana hawakuli.
Iwe noogira ngu nibagomoka batariire?
They are eating, that's why they are fat.
Wacha nikwambie, ni kukula wanakula ndio inatuma wanone.
Nibarya munonga, nikyo kirikubareetera kugomoka.
Let me show you.
Wacha nikuonyeshe,
Reka nkworeke.
You are coming fat because you eat.
uone, nikudhihirishie, unakuwa mnono kwa kukula.
Noogomoka munonga ahabw'okuba noorya.
Let it come the time of the drought to the cow.
Sasa mambo iko hapa dhahiri. Wacha ije kiangazi kwa wanyama.
Wacha ije kiangazi kwa wanyama. Wanyama ni kunona wananona ama ni kukonda?
Sasa wanyama wanaendelea kunona ama ni kukonda?
They come thin or they become fat? Because there is no enough of the grass.
Aha, wanaendelea kukonda kwa sababu hakuna chakula.
Baasi baasi. Ngu hati ekyanda kiije, ente tizikayongyera kugomoka kureka nizeyongyera kukoha ahabw'okuba ebinyaatsi ni bikye.
Kweli.
And then why you come fat?
Hati iwe ahabw'enki nooyongyera kugomoka?
Haya, wewe unatuambia ni vile ulizaliwa, ati mwili wako ni wa kunona.
Because you are the way you are eating.
Vile unakula ndivyo unaendelea
Omuringo gw'okuryamu
But listen, but I don't say don't eat.
kunona. Mimi sijakwambia usikule.
Ah, mimi
tinagamba ngu mutarya,
Sijasema usikule.
sisemi, sijasema usikule.
Mimi sijasema usikule.
tinabagira ngu mutarya banywani bangye.
Wewe endelea kukula.
Wewe endelea kukula.
Ebyokurya n'okurya,
Chakula ni ya tumbo
Chakula ni cha tumbo.
ebyokurya n'ebyenda,
na tumbo ni ya chakula.
Haya, na tumbo ni ya chakula.
enda n'ebyokurya,
Food is for stomach
ebyokurya n'ebyenda,
Chakula ni ya tumbo
and stomach is for food.
na tumbo ni ya chakula.
kandi ebyokurya
And God will destroy all.
Haya, angalia sasa, na Mungu ataangamiza zote.
byona biraza kuhwerekyerera,
Food and stomach.
ebyokurya n'enda byona biraza kuhwerekyerera.
Chakula na tumbo yako ataiangamiza. Usituambie ni vile ulizaliwa.
Are you listening to me?
Sikiliza hapa, sikiliza.
Muriyo nimumpurikiza?
We must pray.
Lazima tuombe.
Nituteekwa
Bwana utusaidie. Lazima tuombe.
I will not left you until I show you you must pray.
Amina. Bwana tusaidie, na sitakuacha kama sijakuonyesha
kuboreka ngu mushemeriire kushaba.
That laziness, it must go.
vile utakuwa ukiomba. Sijui nitauitaje.
Obworo bw'obutashabashobeire kugyenda.
Hiyo mchezo yako lazima nitaiondoa.
It must go.
Lazima nitaiondoa.
Niteekwa bigurukemu.
We continue with Joel.
Bwana tusaidie.
Reka tugumize na Yoeli.
Wacha tuendelee na kitabu cha Yoeli.
We are reading now verse 13.
Tunasoma mstari wa 13.
Rend your heart. Rarua moyo wako.
Mutagure emitima yanyu,
And not your garment.
Na nguo zako,
No, rarua moyo wako, si mavazi yako.
si mavazi yako.
tagura omutima gwawe tiby'okujwara byanyu,
And turn, and turn, and turn, and turn to the Lord your God.
Na upinduke na mrudie
Na umrudie.
kandi mumuhindukire Mukama
Mungu.
For he is a gracious,
Ruhanga wanyu,
Yeye ni mwenye huruma
mwenye huruma, and is merciful,
ahabw'okuba ow'embabazi
na ni wa rehema,
slow to anger,
agira esaasi,
hakimbii kukasirika.
and forget greater kindness, and repented him not of evil. Na haghairi makosa.
tarahuka kugwibwa kubi, aijwire rukundo, tahinduka kandi ayagarukamu arikureeta kabi.
You go to God.
Mwendee Mungu, enda kwa Mungu.
You go to God. You go with the, you lend all your heart.
Tagura omutima gwawe gwona,
Lazima uende umwage moyo wako wote.
Urarue moyo wako.
Lazima umwendee na urarue moyo wako
omutima gwawe gwona gutagure,
You pour all your heart there.
wote. Ni lazima ukimwendea umwage urarue moyo wako wote kwake pale.
tagura omutima gwawe gwona.
Amen.
Amina.
You go there with the full of your heart praying.
Lazima uende pale na moyo wako wote kwa maombi.
Genda wijwire okushaba omu mutima gwawe.
Are you listening to me?
Sikiliza.
Muriyo nimumpurikiza?
Sikiliza.
14.
14.
Who knoweth if he will be return and repent, and leave us a blessing behind him, even a meat of offering and drinking offering unto the Lord your God. Huh?
Noha orikumanya
If we do that, he can
He can come and bless us.
come and blessing us.
Amen.
noha orikumanya ngu tarikuhinduka akeegarukamu akabasigira omugisha, mukabona kuhongyera Mukama Ruhanga wanyu empongano z'esaano n'ez'okunywa.
Anaweza kuja na atubariki.
Are you listening?
Muriyo nimuhurikiza?
Unasikiliza?
15.
15.
15.
Blow the trumpet in Zion, sanctify the feast, call solemn assembly.
Piga karumbeta kujitakasa.
I am now do that. I am blowing the trumpets.
Sasa ninaipiga tarumbeta.
Nikuteera enjamba
Gather the people,
Kusanya watu,
z'abantu
sanctify the congregation.
waoshe, watakase,
oruteerane,
Litakase kusanyiko.
takasa kusanyiko,
oyebeze oruteerane,
Assemble the elders, gather the children, and those that
wakubwa, watoto,
mwete abakuru
suck, and listen, and those suck the breast.
sikiliza, hata wale wananyonya.
Let the bridegroom go forth for his chamber,
n'abantu amabeere.
Amen.
and the bride out of her closet.
Amen.
Let the priest, wacha makuhani, the minister of the Lord, wept, walie, between the porch and the altar,
Wacha kuhani mkuu, watumishi wa Bwana wamlilie.
Amen.
and let them say, spare their people, O Lord, and give not thine inheritance to reproach, that the heathen should rule over them.
Oh, Bwana wahurumie hawa watu,
Wherefore should they say among the people, where is their God?
Amen.
Wapi Mungu wao?
usiwache wawadhihaki.
Do you see what we do?
Noreeba eki tushemereire kukora
Yes, where the God of these people?
ngu Ruhanga w'abantu aba barahi?
Msiwache tudhihakiwe.
Amen and amen.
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 Tusaidie Bwana.
You just fear God.
Iwe tiina Ruhanga,
Oh, wewe muogope Mungu.
That's what we ought to do.
ekyo nikyo twine kukora.
We must pray.
Twine okushaba.
Lazima tuombe.
God promised us to pray
Ruhanga akaturaganisa kushaba,
Lazima tuombe
without ceasing.
akaturaganisa kushaba obutaruha,
bila kukoma.
And God hear prayer.
kandi Ruhanga naahurira okushaba.
Mungu usikia maombi.
Men they ought to pray without ceasing.
Abantu bashemereire okushaba obutaruha.
Mwanadamu amewekwa aombe bila kukoma.
Let us read another scripture.
Wacha tuombe
Reka tushome ekyahandiikirwe ekindi,
Thessalonians.
Wathesalonike.
First Thessalonians chapter 5.
Abatesalonika shuura 5, Abatesalonika y'okubanza
Wathesalonike wa kwanza
Are you listening?
Amen.
Muhurikiza.
Wathesalonike wa kwanza
Chapter 5, First Thessalonians chapter 5,
Abatesalonika
kifungu cha 5
17.
5.
10,
Pray without ceasing.
Mushabe
17. Ombeni bila kukoma.
Yeah, muombe bila kukoma.
Ombeni bila kukoma.
Obutosha.
Eh? In everything give thank, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you.
Kwa mambo yote mumshukuru Mungu ndani ya Kristo Yesu.
Musiime ahabw'okuba nikyo Ruhanga arikubendeza omuri Kristo Yesu.
Roman Roman 5.
Warumi.
Roman, no, Roman 12.
Warumi 5.
Roman 12.
Warumi 12.
Are you listening?
Sikilizeni, mnasikiliza?
Hey, we must pray.
Lazima tuwaombe, lazima tuwe waombaji, tusaidie Bwana.
Pray.
Kuomba, kuomba ni lazima.
Pray. Pray. Are you willing to pray?
Mungu nisaidie.
Nothing good you can get to God without prayer.
Hakuna kitu chochote kizuri utapata kwa Mungu usioomba.
You must pray.
Lazima tuombe.
We read what? We read chapter 12,
Shoma suri
Roman chapter 12, verse 12.
Warumi 12. Warumi 12 mstari wa 12.
Rejoicing in hope, patient in tribulation, continue instant in prayer.
Kweli.
Mushemererwe mwine amasiko, mugumisirize omu busaasi, nimugumizamu omu kushaba.
Instant in prayer.
Muhamire.
Kuomba sana.
Kuomba bila kukoma.
Bwana atusaidie.
Amen.
Mukama atuyambe.
Psalm 72.
Zaburi 77.
I will not stop this.
Na mbili.
Nza kureka eki.
I will not, even if it will come night.
Amen. Amen.
I will continue until I finish.
Amen. Amen.
Obu ndakiheze.
Tomorrow I will come to another one.
Amen.
Nza kwiza n'ekindi.
Nitawaacha nimemaliza, kesho tuje kwa ingine.
You are not going anywhere. You are going to sleep.
Hata unaenda wapi? Kulala tu.
Oh, if God can give me grace.
Oh, kama Mungu angenipa neema,
I preach like the Paul the whole night.
Nihubiri kama Paulo usiku mzima.
And we are going there.
Sasa angalia, tumeshika njia twaelekea pale.
There is a time one time I preached in our church from 8.
Kuna wakati nilihubiri kule kanisani mwetu
Hariho obwire nkaburira kuruga
From 8
kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi hii nyingine.
to 5:30. Kutoka asubuhi saa 2 hadi saa 11:30 jioni.
Jioni. Aha.
Non stop.
Akaburira z'akasheeshe
Kule kanisani mwetu tulihubiri kwa uwezo wa Bwana kutoka saa 2 mpaka saa 11:30 jioni.
Even there is nobody was going outside to change tire.
Angalia vile Mungu alivyo mkuu. Hakukuwa mtu hata mmoja aliyoenda nje kwa haja.
Or even the children they don't go out.
Wote mpaka watoto
All of them, they are there obedience under the power of God.
Amen. Wote walikaa kwa uwepo wa Bwana.
And they didn't feel hunger.
Hakuna alisikia njaa, aliyohisi njaa.
Their break, they go to drink at home.
Haya,
They have teas, but they go drink home.
Masaa ya kupumzika walienda kupumzika makwao.
And they go with their tea home.
Chai waliobeba
Oh, brother, our God is God of economy.
ndugu yangu, Angalia, Mungu wetu ni Mungu wa mpangilio, anatujali yeye, hujali.
Anajua kuhesabu mahesabu.
Anajua.
Ruhanga namanya ekibaro.
Anajua.
It's economy God.
Yes.
Ruhanga ow'ekibaro.
Anajua.
If you walk with God,
Ku wakutambura na Ruhanga
Ukitembea na Mungu,
you know his economy.
noobaasa kumanya ngu n'ow'embariira.
amina, utajua yeye.
If you walk with somebody who has already go and get a degree of economy,
Ku wakutambura n'omuntu ashomire
We, wacha nikwambie, ukitembea na mtu ameenda amepata
oh,
yatunga
shahada ya
don't wait to eat
eby'embariira.
mahesabu.
something for that fellow.
Oh.
Don't wait to eat something for that fellow.
Wacha nikwambie, hakuna chochote,
Economy man.
Ku wakutambura n'omuntu ashomereire eby'embariira otateekateeka ngu nooza kugira eki
usigojee ukule kitu kutoka kwa ujamaa. Yeye ni mtu wa hesabu.
Economy man is not loose.
waamwihaho.
Mkono we, mtu wa hesabu.
To his money, he count every single cent.
Lazima ahesabu shilingi yake, lazima iongeze
If it will bring something, not
Kureeta ekintu.
ingine, sio kutoa, iongeze.
if these people you see they give, they are not economy.
Nooreeba abantu nibakira kuhayo kuheerezayo.
Watu unaona wakipeana, wao si watu wa hesabu. Mtu wa hesabu
Abo nibaba batari b'embariira.
They don't know if they go lose and what they depend in God.
anahesabu kuingiza.
But economy people.
Amen.
Kyonka omuntu oyegire eby'embariira,
Chunga.
But I don't say they are bad, they are okay.
tinagira ngu ni babi, ni barungi.
Usinitafsiri vibaya, sisemi ni wabaya, wako sawa juu ni ile wamesomea.
But God will change them with their economy.
Wacha nikwambie,
They become Christian, and the Christian mean to share.
angalia, wakija kwa Mungu, Mungu atawabadilisha wakiwa Wakristiano.
Kyonka Ruhanga naaza kubahindura abareete baba Abakristaayo, kandi Omukristaayo n'okugabana ekyo oine.
Mkristiano ni kusema kugawanya, kugawanya, kugawanya.
Eh?
Kweli, kushiriki pamoja.
He was learning that for things of the world, he must be economy.
Alisomea hiyo awe mtu wa kuhesabu
Alisomea ya dunia ni lazima ajue mambo ya hesabu.
ya hesabu. Alisomea ya dunia, lakini ya
Lakini kwa Mungu,
Akashomera eby'ensi
Mungu,
Mungu hana mahesabu.
naateekwa kumanya kugira ekibaro.
Mungu hana hiyo hesabu za kuongeza.
God is so kind.
Mungu ni mwenye rehema.
Ruhanga n'ow'embabazi.
Mungu ni mkarimu, ni wa kupeana.
Mungu ni mkarimu, yeye ni wa kutupea,
Ruhanga n'orikugaba.
You know, God is God, but he can make economy.
lakini anaweza fanya hesabu.
Ruhanga naabaasa kukora embariira.
In the wilderness, he feed them two fish and five loaves.
Angalia vile yeye alivyo mzuri, alifanya mahesabu akawalisha samaki mbili na mikate.
Omu ihamba akabariisa emikaate ebiri n'ebyenyanja bishatu
Amen. Ni wega. Na mikate mitano.
And it remained.
Na ikabaki.
kandi bikagumaho.
Na ikabaki.
Psalm 70, 72.
Zaburi 72.
Zaburi
Amen and amen.
Amina, amina.
We must pray earnestly.
Ni lazima tuombe, tusaidie Bwana. Lazima.
We must be on our knee.
Ni lazima tuwe magotini mwetu.
Teekwa kuba turi aha mavi.
Time is so short.
Obwire buhwireyo.
Oh, wakati umekwisha.
Amen.
In Egypt, God said, I hear their cry.
Kule
Omuri Misiri
They was
Misri
Ruhanga akagira ati naahurira okurira
praying.
Mungu alisema, nimesikia
kwabo.
They pray for deliverance.
kilio cha watoto wangu. Kwa nini walikuwa wakilia kwa ukombozi?
Bakaba nibashaba obucunguzi.
I hear their prayer.
Naahurira okushaba kwabo.
Nimesikia maombi yao.
72. Are you there?
Zaburi 72.
72. We are reading Psalm 72.
Zaburi 72.
72 Zaburi
Zaburi 72
72 verse 15.
akanyiri 15.
15.
And he shall live, and to him shall be given of gold of Sheba. Prayer also shall be made for him continually, and daily shall he be praised.
Amen.
Oryaguma kandi oryareta ezaabu ya Sheba, n'abantu baryaguma nibashabira
Prayer.
Maombi.
Prayer also shall be made for him
mushabire
Maombi yatafanywa kwake,
yoona.
continually, and daily shall he be praised.
kuyaomba wakati wowote, na kila siku ni lazima atakuwa akimtukuza.
Buri izooba bakaba bahimbisa.
55,
52 Zaburi.
55 Psalms.
Zaburi 52.
55.
55.
Na tano.
Amen.
Amina.
17.
17.
Evening and morning and at noon will I pray and cry aloud, and he shall hear my voice.
Jioni, asubuhi na nitamlilia Bwana. Asante Bwana, na atasikia sauti ya maombi yangu.
N'omwihango.
Amen.
Ninsinda kandi aryahurira.
Eh? Morning, noon, evening.
Asubuhi, saa 6, jioni.
Eh?
Omu kasheshe.
You will continue praying. That's what David said.
Bwana, endelee kuomba.
He was saying that
Sema hivi.
Every believer must be prayer continually. You must give yourself, you must give yourself to prayer continually to God.
Anasema hivi, mwaminio wote lazima awe mwombaji, lazima aendelee kuomba kila wakati.
A believer.
Mwaminio.
We read another Psalms 109.
Tunasoma Zaburi 109.
109.
109.
109 4.
109.
109.
109.
Nne.
Nne.
For my love, Upendo.
Kwa pendo langu, kwa pendo langu.
For my love they are my adversaries.
Wao ndio.
But I give myself unto prayer.
Amen. Amen.
Hawa ni watesi wangu, lakini mimi najipeana kabisa kwa maombi.
Amen.
Eh? Read. That is one. That is
Zaburi 109.
that is 109 Psalms verse 4.
Laini mstari wa 4.
Ahabw'okuba embabazi zaawe ni nyingi okukira iguru.
109. Here.
Okukunda oku bankunda ba
Eh?
Rudia kwa ndugu akusomee, urudie kwake.
Saburi, do you read there? 109 4.
Msomee wewe ndio atafsiri.
Eh?
Soma wewe atafsiri. Soma yako atafsiri.
This Runyankore.
Hiyo si nzuri, si nzuri hapo, si nzuri. Msomee yako arudie.
Eh?
Hiyo Yes, haijaeleza vizuri.
The Bible is corner corner.
Soma yako arudie.
Okay. It is combo combo.
Yeah. Ameiweka vibaya.
That's you see now this Bible, you need to have another one for to correct that one.
Yeah.
109 4. For my love they are my adversaries, but I give myself unto prayer.
Ahabw'okukunda.
Hmm?
Ah ah.
Uh-huh. Yeah. You interpret. Repeat.
Ah ah. Ndugu, fanya hivi, rudia kwa ndugu, ndugu ende polepole. Moja moja.
Brother. Huh?
Enda polepole ndugu.
What your Bible say what?
Angalia.
Eh.
No.
Kunda Ruhanga.
Ndugu, wacha ndugu asome moja moja, ukitafsiri kwa moja moja. Yeah.
For my love.
Ahabw'okukunda.
Ehe.
For my love, who David? For my love they are my adversaries. Adversaries.
Ahabw'okukunda bakanyanga.
Ehe.
Abazigu banje bakanyanga.
Yes.
But I give myself unto prayer.
Konka nkehayo nyenka omu kushaba.
Amen. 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 Amen.
Now Psalms 5.
Zaburi mlango wa 5.
Hey, we must pray.
Lazima tuwe waombaji.
Do you know even Brother Branham say,
Unajua hata ndugu Branham alisema
even if you want to marry,
kama unataka kuoa
even if you want to be married,
ama unataka kuolewa,
pray
Kyetaaga oshabe munonga.
Uombe bila kukoma.
Uombe sana kwa ajili ya kuoa ama kuolewa.
Uombe sana kwa sababu ya kuoa ama kuolewa,
Then God can direct you.
ili Mungu akuongoze.
Kwebembera.
It is not now something to look with the eyes and say, is this.
Si ufikirie ni kumwangalia kwa macho useme ni huyu, Ati ndiye huyu, ati juu umeangalia na macho yako.
Na kusema huyu ndiye huyu. There is no prayer there.
Kuna shida
Hapo hakuna maombi.
hapo, hujaomba.
It is you now you get in problem.
Sasa wewe utaingia kwa shida.
Pray.
Omba.
I didn't say don't look with the eyes.
Angalia hapa, sikusema usiangalie na macho, lakini
Pray.